Wenyewe. Wenye nyumba. Ah, hapa hata sioni watu. Wenyewe. Wenyewe.
Ni nani?
Mimi mgeni wako.
Mgeni wangu.
Habari?
Salama.
Endeleaje?
Poa.
Nimepita huko alikuwa naulizia nyumba nikakosa, lakini naomba nisaidie kama kuna nyumba. Sijui kama naweza pata rumu hapa.
Rumu.
Ah.
Naweza pata lakini kiasi gani?
Ah, weza nionyesha tu.
Oh. Lakini kumebaki single.
Ah, naweza kuiona.
Naweza kuonesha lakini mwenye nyumba hayuko.
Ay. Sawa, hakuna shida, nitashukuru.
Haya, acha niende nikuoneshe.
Na uko peke yako hapo kweli?
Si ndio?
Hauna mtu?
Hakuna, mimi ndio najua na maisha yangu tu.
Ah, maisha yako basi wewe una bahati sana.
Sasa nyumba ndio hii.
Inatupendeza tuishi hapa.
Oh.
Wasemaje sasa?
Au umeshaipenda, si ni sawa?
Nishapenda.
Sawa, sasa tusubirie landlord akuje ndio muongee mambo za mwisho.
Ah. Lakini uko tayari tuishi pamoja hapa?
Hiyo maneno acha.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa nini sasa?
Tusubiri landlord akuje ndio mwambie umlipe basi.
Ah. Ah.
Tusubiri landlord akuje ndio muelewane vizuri, tuangalie hiyo maneno itakuwaje.
La, lakini wewe ungehamisha vyombo kitambo aje uingize hapa.
Hapana.
Ah.
Landlord akuje mwanzo muongee mumalize hiyo basi.
Kuhusu pesa.
Mimi na wewe tutaongea.
Kuhusu pesa ama?
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa, nashukuru.
Asante, karibu.
Asante. Naona bwana kweli?
Ah, wewe hiyo maneno sio nyamaze basi.
Ah, uko sawa, yani naona mambo sio mabaya.
Asante.
Ah, shukran kwa pesa usijali.
Ni pesa.
Mapenzi na pesa ni kitu kimoja. Sawa?
Ah, haya.
Ah. Yaani wewe ukiwa na mimi unakuwa unatulia, unakuwa yani
Lakini action speak louder than words.
usijali. Money can talk. Ah, yani niku wacha landlord aje.
Haya, mimi niko pale. Mimi niko pale pale.
Wacha mimi jifurukute huko kupanga panga mashughuli, tuje tufanye mambo hapa.
Sawa. Utanikuta pale pale.
Sawa, pale ni leo utalala hapa.
Eh? Eh?
Pale unatoka leo tunalala pamoja hapa.
Haya, subiri landlord akuje ndiye atakwambia mambo ya mwisho.
Nashukuru kwa kunionyesha nyumba.
Haya, asante.
Haya.
Karibu.
Haya.
Usichukue kiti hapo. Achana na kiti. Hata afadhali ukae chini kabisa. Mbona sielewi?
Nini mbaya?
Nisikize kwa makini sana.
Nimekosea nini?
Mambo zako sielewi unakaa namna gani. Sasa wewe hujui sheria ya hii nyumba?
Nimefanya nini?
Hujui? Nataka wewe kama wewe.
Watoto ni wangu, walikuwa shuleni, sasa wako holiday. Sasa niwapeleke wapi na ni wangu?
Wakati ukiingia hapo ulikuwa ulisema uko na watoto?
Sikusema, lakini walikuwa shuleni.
Walikuwa shuleni? Eh? Okay, sawa. Sasa basi, wacha nikwambie hivi. Nataka sasa hivi mpaka jioni unijibu. Manake watoto wanaingia huku, wanaenda huku, wanaingia chooni, wanatoka. Utanisaidia kuchimba choo wewe?
Sasa lakini watoto ni wangu, niliwazaa, walikuwa shuleni, sasa wako holiday. Niwapeleke wapi? Si mpaka warudi shuleni ndio waende.
Oho, uliwazaa? Oh, uwapeleke wapi? Sasa naomba jibu. Nakupatia sasa hivi mpaka jioni nipate jibu.
Lakini jamani, si watoto ni wangu, niwatupe wapi? Na mimi ndio niliwazaa.
Oh, ndio uliwazaa. Hakuna kitu kama hiyo. Sitaki kujua. Sitaki kujua wanarudi shule, wanaenda kanisani, sijui ni wapi. Sitaki kujua.
Landlord, mimi sina kwa kupeleka watoto. Nilikubali kila chenye unataka chote nafanya. Kila chenye wataka nakufanyia.
Oh. Hata ukiondoka wewe, mwingine atakuja na atanifanyia. Nyumba ni yangu bwana.
Atakuja, lakini sio wache watoto wakirudi shuleni nitakufanyia vile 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 nilikuwa nikufanyia.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapana, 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 hapana. Hatuwezi. Unipatie jibu, la sivyo uende, mlango uko wazi.
Lakini nitaenda wapi na watoto niwapeleke wapi mimi?
Sitaki kujua hata ukiondoka wewe vile ambavyo umesema mimi nitapewa. Sawa? Haya, niondokee hapa. Nenda.
Hebu unoka hapo. Ah, huyu alilipa.
Na umeandika chini? Hebu tuone.
Amelipa huyu.
Wewe unadaiwa.
Habari ya madam, pesa security iko wapi?
Mambo. Pesa? Acha nione.
Na wewe mama, mpaka watu wakutafute.
Yaani wewe
Mama umekaa bila mpaka tukufuate tukuje tuchukue hiyo pesa.
miezi mingapi?
Hii ni
Miezi miwili.
Lakini najua, tunajua lakini asante kazi.
hapana, hii si kazi yetu ya kuzunguka zunguka. Tukikuja hivi unatoa fine. Next time unatoa, hebu hesabu pesa.
Sawa papa.
Secretary
Hey,
hapo 150.
150 shillings.
Tunafanyia nini?
Saa hii niko na hizo, lakini mwezi mwingine nitabalipa yote
Hapana.
Can you imagine tunakudai miezi miwili.
at once.
For now umetupa 150 shillings. Hii italipa nani?
Sisi hatuwezi enda, haturudi mwezi.
Lakini nitabalipa yote.
Hii ni mchezo mama.
Huu ni mchezo, utalipa yote nini? Security wanahitaji kulipwa. Wewe unahitaji security. Unatupa 150 shillings.
Security they don't sleep, wanawachunga nyinyi all night.
Tutalipaje security?
Lakini mama, si mnaona na hii situation.
Alafu wewe unatoa hii pesa.
Situation. Unataka security kuchunga na 150 shillings for 2 months. You are not serious.
Nitaongeza nyingine mwezi ule.
Hapana.
Hakuna cha mwezi ule. Unasikia jioni. Jioni.
Uko hapa.
Unaelewa?
Jioni tunakuja hapa.
Tutakuwa tumeshafika hapa.
Tunahitaji hiyo pesa madam.
Haya, sawa, lakini asante kwa kazi.
Security they need that money.
Ni sawa, asante, lakini jioni tuko hapa.
Tunataka tupate hiyo pesa nyingine ikamilishe hii pesa.
Juu 150 haiwezi lipa security.
Asante kwa kazi, asante sana.
Lakini remember, jioni jioni.
Tunarudi jioni upange hiyo
Tunarudi.
Sawa, lakini asante kwa hiyo kazi.
pesa. Haya, tutarudi.
Tunarudi.
Sawa.
Hii security.
Huyu alilipa huyu.
Umeona kwa record?
Huyu amelipa.
Umeangalia? Hiyo pesa tunataka sana. Na odi odi. Eh, mama. Sasa mama, sasa ni miezi 2 bado hujatupia pesa yetu. We offer you security every time.
Nyinyi wanani?
Ni wale watu tunakuwekea vile unaishi hapa, unaona unalala na amani. Sisi tunakuwekea security.
Ati nalala na amani, analala wewe usijaribu kunizolea wewe.
Taratibu
Usijaribu kunisumbua.
Mbona mama unakuwa mkali?
Ati nalala na amani, amani, amani yupi?
Twende taratibu.
Hebu angalia nyumba yangu. Natoka kuibiwa, sina kila kitu kwa nyumba.
Umeripoti kwa nani hiyo story?
Pesa. Sikiza wao unasema ripoti na nyinyi
Nani ameiba?
Itakuwaje umeibiwa na mimi security hapa sijui.
wanagoja mnakuwa wapi? Nikuje nifanye ripoti ya nini?
Anapiga security.
Hakuna penye mnanipeleka.
Wewe tutakupeleka.
Nini bana wewe?
Sitaenda.
Unawezaje kupiga security?
Ati kupiga security.
Unawezaje? Unapiga security na we offer you. Anaenda, huenda anaenda.
Shida ni nini?
Akaya.
Eh, tumeletea mtu hapa, keti hapa.
Ati shida ni nini?
Mimi sitakaa kwa kiti.
Utakaa.
Na kwangu nakaanga kwa kiti ya buluu.
Unataka kukaa wapi?
Utakaa mama,
Sitakaa.
Shida ni nini?
utakaa.
Kaa hapo mama,
Sitakaa.
Sitaki vita kwa ofisi yangu.
Sitakaa.
huyu tutapiga huyu mtu.
Nakaa.
Tusikilizike.
Huyu mtu anasumbua sana.
Hapa sio kwa Mangwe madam.
Keti, keti, keti security, keti.
Ala.
Hapa ni ofisini, sio Mangwe hii.
Keti, keti.
Sasa kama ni ofisini ona ni
Nakwambia wewe.
Nyamaza.
kwangu. Ni ofisi yenu mnakula huko na mimi nakula kwangu.
Tunyamaze sasa.
Hapa tuko na mkubwa.
Kidogo kidogo.
Nyamaza mkubwa yangu.
Kidogo.
Mkuu wenyu si wangu.
Kidogo.
Sasa sikiza chairman.
Ngoja kidogo tuanze na huyu security.
Hakuna kitu cha naenda kuongea huyo kwa vile penye wanatoka kunifanya huko.
Hebu nyamaza. This is office.
Tuongee
Ati
Umefanya nini?
Hapa kuna utaratibu.
office gani?
kidogo.
Sasa mzee wa mtaa, subiri nikueleze huyo venye ametufanya. Tumeenda kwake.
Nakusikia.
Tumebisha. Mara ya kwanza, mara ya pili secretary amebisha.
Hao wananiletea makosa wenyewe tu.
Anakuwaga mzuri wa ujinga huyo.
Sikiza hivi, nditoka kazini leo.
Mtu mzuri na kulipa na sumbua huu uzuri ni nini?
Sikiza, nikitoka kazini nikikuta nyumba ishaharibika. Sina mlango iko wazi. Nikiingia kwa nyumba hakuna TV, hakuna pesa, hakuna kila kitu. Unaelewa? Sasa niko huko ndani na hasira zangu. Usiku wote niko na hasira. Sasa hao wanakuja saa hii ati wananigongea mlango.
Uliibiwa.
Ndiibiwa na huo ujinga wako
Walishanya. Umesema nini?
Wewe, we.
toja kufikiria ati watu wana
Umesema nini?
Ujinga.
Nini?
Nani
Ujinga.
Sasa kama si mjinga nakuwa
umetuambia?
Kidogo kidogo.
naweza
Kidogo.
Huyu mama
kuibiwa mimi.
Una nini wewe?
Nakuwa naweza
utaona.
Madam.
Tulia wewe,
Keti, keti,
kuibiwa kama si
ukae
keti, keti.
mjinga.
chini.
Nakuomba
Anakaa chini.
Keti, keti.
ukae hapa.
Sitaki vita kwa ofisi.
Ati ofisi.
Ala.
Wacha nifanye nimwandikie karatasi nipeleke.
Ebu mami mzee wa mtana kwambia usijaribu kunizolea.
Unasikia vile anaongea vibaya?
Kidogo kidogo.
Unashikashika hizo utao tu.
Unaona?
Madam.
Sasa tusikilizane. Nataka tuongee mmoja mmoja, si ndio? Sasa naanza na wewe, nielezee ilikuwaje?
Lakini wakuelezee vizuri.
Nielezee.
Sitaki wakudanganya.
Sasa mzee, kama kawaida yetu tumetoka security na secretary, tumeenda huko kwa hizo nyumba kuchukua pesa. Tumebisha milango yote, tukifika mlango wa huyu mama tukidai pesa.
Bakaanza kunirepu. Huyo
Hebu nyamaza.
Ulilepiwa na nani wewe mwanamke gani?
mwanamke anatoka karibu.
Tulia wewe, ulilepiwa. Ona kama kulepiwa wewe.
Bana kwa ona mwanamke ananipiga.
Ulirepiwa wewe, ulirepiwa.
Wewe hebu kaa chini.
Ulirepiwa.
Taratibu.
Keti, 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 keti. Sitaki mlete vita kwa ofisi.
Hii ni ofisi madam, kumbuka sio Mangwe.
Kuna
Kidogo sasa endelea
Na akuwe na heshima.
utaratibu wake, si ba.
kidogo kidogo, endelea na kuniambia.
Sasa
Madam, taratibu.
Ati madam taratibu.
Hapa sio kwa Mangwe, hii ni ofisi.
Na kingine ati ofisi
Masi ametusumbua
Kaa chini, kaa chini,
gani hii?
kutoka huko.
kaa chini.
Sitaki vita kwa ofisi. Nilirepiwa.
Nawasikiliza kidogo.
Huyu bana anasumbua.
Hapa ni kwa ofisi.
Hapa ni ofisi,
Na
Sikiliza vizuri.
acha fujo.
kingine muache kusema anga watu ati tunawapeleka kwa ofisi.
Taratibu madam.
Hiyo fujo tusema.
Ofisi iko wapi hapa? Hisi ni
Hapa ni
Taratibu madam.
kiwanja.
ofisini bana.
Hebu hisi ni kiwanja wewe. Hebu wewe sijui nani unaitwa nani? Mzee wa mtaa.
Hebu nyamaza.
Tumia akili.
Tusikilizane,
Wewe
Unasema nini?
Unasema nini wewe?
unaona hiyo ni
Na
Ati nini?
madharau.
kingine
Sisi tumeenda.
Kwa njia huko. Tulia tu.
Mimi
nipeleka kotini.
Hii ni ofisi bana.
nilikuelezea shida ya ile plot. Kabisa.
Ati ofisi ni mnipeleke kotini kama mnaweza.
Kumbuka nilikuja nikakuelezea ile plot hapana.
Wewe utaenda. Mzee huyu hata hatuwezi ongea.
Mimi nikachukua vijana wangu tukaenda na wao. Tukabisha milango yote we, kuna yeye na jirani yake. Jirani yake kusema ukweli akajieleza vizuri.
Ati jirani, mimi kwangu naisha na jirani.
Na nikamwambia ikifika jioni hiyo pesa tunahitaji maana tunarudi jioni. Tukasonga tukafika kwa mlango wake. Nikabisha ya kwanza, nikabisha ya pili, akatoka.
TV yangu imeibiwa nitakusema.
Alivyotoka, yani badala ngoje hata tuelezee kilichotuleta, yeye hata kupiga security makofi.
Amenipiga mbao huyu.
Mimi chenye nilikuwa nimeamua, sijaona haja ya kubembeleza huyu mtu. Sababu hata kama nisingemzuia huyu, sijui kama ingekuwaje sasa, ingekuwa ni
Na mimi sitaki kuwabembeleza, nataka nipelekwe tu polisi
Huyu
story nyingine.
kwa watu waliko na akili.
ningevunja mguu huyu.
Oh, we, hawana akili kama wewe wenye wako huko.
Ningeomba hii story tumalizie tu kwa station bana.
Kidogo kidogo.
Kotini.
Afadhali wacha vile unamwambia eti chairman wetu amekonda.
Huyu mama
Tusikilizane.
Sijui mkutano gani gogi.
anavurutanga bangi sana huyu. Hatuwezi ongea.
Hey, huko nakwambia wewe unaenda konda huko times 4.
Sasa naongea kibaya na dunia inaona. Ah, ni mnono huyo.
Wewe utakonde huko.
Na huo weusi, nakwambia utaongozana na lami.
Hii kesi ni ya polisi.
Na kingine sijakataa.
Isitoshe chairman, huyu mwanamke akiruhusiwa arudi kwa plot. Unaona kwa ile plot, akiruhusiwa arudi tu, kila mtu anahama.
Sisi tutaacha kazi kudili na watu kama
Kidogo. Sasa
Sitaki, siwezi deal na mtu kama huyu
hawa.
amsianze kazi.
mimi.
Hii kesi ni ya polisi.
Siwezi.
Wacha tupeleke kwa polisi.
Afadhali.
Good.
Afadhali.
Tuendelee, si tunampeleka kwa polisi.
Yeye mwenyewe ni lami.
So amsiendelee na hizo. Sasa
Anakaa kama gagoro za bei ghali hakuna ziko ata ziko.
Mweupe na weusi na weusi
wacha nimalize hii karatasi
Ati mimi mzee wa mtaa.
Andika tu ishi.
ndio mwende nayo kwa polisi tumalizane na yeye.
Kabisa.
Hatuwezi deal naye.
Juu hatuwezi deal naye hapa.
Hatuwezi.
Wacha nimwandikie karatasi nimpeleke kwa polisi.
Basi.
Afadhali.
Sawa.
Nakwambia toyeni kunona kwa pesa yangu.
Huyu hana heshima huyu.
Kama unatafuta
Wewe
Hey!
kunona, utanona, utakaa hivyo hivyo na huo ukonde wako.
Sawa, sawa.
unaona?
Sitalipa.
Unaona?
Hii kesi ni ya polisi. Hii issue nimeshamaliza. Sasa mpeleke polisi.
Polisi.
Na pesa za chakula.
Tunaenda naye Chakula
Chakula unaenda
Si utapata huko kwa polisi.
unaenda kukula huko.
kula.
Mrembo. Haya, sasa angalia. Tumefika salama salimini mahali hapa.
Ndiyo, naona.
Sasa nyumba zangu ni hizi unazoziona. Kuna hii, kuna ile na kuna ile ingine pale.
Asante sana, nashukuru nimeziona.
Zilinitia gharama sana. Lakini sasa nashukuru. Kwa hivyo karibu sana. Ulikuwa unataka nyumba aina gani wewe?
Nilikuwa nahitaji bedi 6.
Bedi 6? Wow. Hata usiwe na wasiwasi. Bedi 6 utapata. Utapata, lakini nipatie siku ngapi?
Siku 2.
Siku 2 tu peke yake. Nitahakikisha umepata hiyo nyumba.
Na nikuulize, iko na stima na maji?
Kwa hilo hata usiwe na wasiwasi. Stima, maji, utapata kila kitu kiko. Hakuna kitu ambacho hakuna.
Na hiyo na ni hii ni token ama ni ile ya kulipa?
Hiyo ni token. Unajilipia mwenyewe na usiwe na wasiwasi, tutasaidiana. Usijali, maanake mimi mwenyewe wewe nimekupenda bwana. Mrembo kama wewe bwana. Ungejua wewe hata mimi nakuchagulia kitu ambacho ni kizuri, ambacho hata mwenyewe utaridhika. Bwana, nikufichie nini bwana? Na wewe ni mrembo.
Na hiyo siku ya mwisho ya kulipa?
Wengine wapangaji wengine huwa wanalipa tarehe mwisho wa ni tarehe 5 pale, tarehe 5. Tarehe 5, tarehe 2 pale mimi huwa nawapitia na nachukua pesa atakayekuwa hana mimi na nini, lakini wewe ikifika tarehe kama 20 hivi, 20 kuendelea ndio utakuwa unalipa, ndio mwisho wako, kwa sababu mimi nakupenda na usiwe na wasiwasi kabisa. Na hata usijaribu hata kuelezea hao wengine. Hata usiwe na wasiwasi mrembo. Wewe yani tu usiwe na wasiwasi. Si ndio?
Sawa, asante.
Lakini nakuuliza kitu. Mume uko na mwenzako ama ni wewe kama wewe?
Mimi sina bwana. Ninaishi mimi na watoto wangu.
Ndio sasa wewe na lakini usijali, wewe kuja kama wewe hapa ndani, mimi nakuhakikishia wewe mwenyewe utafurahi. Maanake mimi nitahakikisha kabisa, nitahakikisha umepata, lakini nipatie Siku 2.
Siku 2.
Kuja na mizigo yako vizuri, rumu utapata. Hata usiwe na wasiwasi.
Lakini utafurahi nakwambia, aki utafurahi.
Na nishukuru.
Ah, sawa, hakuna wasiwasi. Haya. Haya, bye. Haya. Mama le. Nitaona raha. Haya, sawa. Utaenda na utoka, utatoka.
Ndio watoto waende.
Utaenda leo leo, nataka saa hii hii muende.
Sasa tuende wapi jamani?
Inuka we, tangulia. Inuka, inuka, nataka nyumba yangu.
Ah!
Mimi nataka nyumba yangu.
Na nimeshakulipa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Utazitoa tuende wapi?
Shika, shika.
Ah, zilegeshe huko ndani huko.
Haya, ndio hiyo ya kwanza.
Mimi sizitoa, usizishiki.
Alafu ndio watajua mimi nimekasirika. Nataka nimepata mpangaji mwingine.
Sasa ukipata mwingine nimeshalipa, nilipa watoto wangu waishi, alafu watufukuza tuende wapi?
Utafanya nini? Na hii inakaa mpya, wacha hii nitajichukulia. Afadhali hii naweza wewe utabeba hizo chini hii.
Sasa ukichukua watoto ni walaze wapi tena?
Nitajichukulia. Ngoja. Hii nitajichukulia, talala naye.
Mbona wewe mtoto na roho mbaya?
Afadhali hii beba iwe. Inuka wewe. Inuka, unacheka cheka nini wewe?
Mbona una roho mbaya wewe? Mtu akulipe pesa alafu mfukuze na watoto.
Inuka baba. Chakula utaenda nayo. Utaenda nayo. Hiyo mwanzo nikakula hata mimi.
Ah! Maana huna huruma utakula chakula cha watoto.
Kwenda huko. Haya, wacha nione kama utakuwa mwaminifu. Karibu.
Twende wapi sasa?
Habari ya kushinda.
Hey, ni wewe.
Ah, nimerudi.
Amerudi.
Ah, nimerudi. Ashakuja?
Ah, bado.
Ah.
Lakini hizi masaa zake hata tumesubiri kidogo.
Kwani saa ngapi saa hizi na
Hii ni masaa yake, hata sijui kwa nini bado hajarudi.
ama kuna jambo limefanyika?
Hey, jamani. Hata tufanye hivi.
Ah.
Acha nikupatie kiti tumsubirie. Umsubirie mpaka arudi.
Funga funga.
Atarudi.
Ah.
Hii ndio masaa yake, lakini sijui kwa nini hajarudi. Hey.
Ah, sawa, acha tumsubiri. Niambie vipi hali?
Si ni yule ule anakuja.
Ah, ndio huyo.
Ah, ndio huyu.
Basi nafaa kusimama mimi, maana yeye ndo mwenyekiti.
Kwa nini? Landlord, karibu.
Habari mzee.
Salama salama.
Uendeleaje?
Nilikuwa tumekusubiri
Nashukuru.
Hali yako?
jamani.
Nashukuru.
Ah, karibu kwako.
Usinikaribishe kwangu.
Sawa bosi.
Hapa ni kwangu. Ni mimi nikukaribishe wewe.
Sawa bosi. Sawa. Shakuelewa bosi. Kaa chini.
Usiniambie mimi nikae. Ni mimi mwenyewe nijisikie nikae.
Sawa.
Karibu bwana, karibu.
Ni nani huyu?
Ni mpangaji
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
alikuja kutafuta nyumba.
Ah, nauliza huyu ni nani?
Si alikuwa anatafuta nyumba na mimi nikamuonesha ile single room.
Anatafuta nyumba.
Alikuwa anatafuta nyumba, alikuwa
Aliyekwambia kwamba hapa ninapangisha nyumba yangu mie wanaume ni nani?
mimi nilimuonesha nyumba.
Nikuulize. Subiri, nikuulize. Sheria yangu si unazijua? Sheria zangu si unazijua?
Mimi nilimuonesha tu nyumba.
Sheria zangu huzijui?
Bosi, nimezunguka huko kote.
Mimi niko na sheria, usinipande kichwa.
Nimekosa nikapata hapa.
Ukapata hapa kwangu.
Ah.
Sitaki kujua, sitaki kujua. Usinipande kichwa na wala usinishtue roho yangu.
Sikushtui.
Nyumba yangu mimi niligharimika nikajenga hii nyumba unaiona hii nzuri namna hii.
Ndio.
Huko kote unataka kusema wewe kupata nyumba wewe mpaka unakuja kwa nyumba yangu.
Hata nimekosa, yani kama bahati.
Sasa basi, subiri.
Hii nyumba yako kama bahati mzee.
Subiri, subiri. Hiyo bahati yako utaenda nayo kwenu.
Kwa nini bosi?
Utaenda nayo kwenu. Mimi subiri nikwambie kitu na unisikize kwa makini.
Aha.
Nyumba yangu mimi, sheria yangu ya nyumba hii
Ah.
napangishia wanawake peke yake.
Ndio.
Sikiza kwa makini.
Nakusikia.
Nyumba yangu mimi haipangishwi wanaume.
Ah.
Ni mimi tu na wanawake basi, na hata watoto wenyewe sitaki kwa hii nyumba.
Kwani umejengea wanawake peke yake?
Ni mimi na wanawake.
Hauzai wewe?
Hakuna cha kujua, sitaki kujua.
Kwa hivyo nyumba ya wanawake.
Ninachotaka mimi,
Nyumba ya wanawake peke yake mzee.
subiri, ninachotaka mimi ni uende na wewe. Ungelikuwa mwanamke ungekuwa mkubwa sana, ningekupangishia hii nyumba ya kwangu mimi, lakini kwa vile wewe ni mwanaume, mlango ambao umekuja nao si unaona, utoke, sitaki kujua.
Lakini boss, lakini usiangalie, angalia pesa.
We, pesa, pesa.
Angalia pesa. Ah, pesa.
Nimekuambia ungekuwa mwanamke ningekupatia room.
Ah.
Lakini sasa kwa vile wewe ni mwanaume utaenda.
Sawa.
Nenda baba, toka.
Umejengea wanawake?
Toka.
Nakwambia.
Toka baba, toka.
Nakwambia umejengea wanawake.
Sitaki kujua, enda bana.
Ndo nakwambia mzee.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hii nyumba yako yenyewe haifanani na hiyo.
We enda bana. Enda, enda.
Sawa.
Sitaki kujua mimi.
Baki nayo.
Sawa, haina tatizo. Na usiwe kanyaga kwa hii area yangu yote hii unayoiona hii.
Na hufanani nayo hiyo nyumba.
Usikanyage. Na ukikanyaga,
Hiyo nyumba hufanani nayo.
ukikanyaga gharama zote ambazo nilizipata kujenga hii nyumba, utajua hujui. Hii nyumba si nyumba ya kuwa yaniingie wanaume, ni ya wanawake. Mimi landlord na wanawake. Nifurahikie basi. Sitaki mchezo. Na msikanyage kwa compound yangu. Elezea hata wenzako huko. Mimi sitaki kujua. Alafu na wewe hiyo tabia yako ya kuleta hapa wanaume ili wanizengue mimi nisipate kile kitu chenye ninahitaji kwa hao wapangaji wangu wote. Utaambatana nayo mwanaume, muende na msirudi kwa hii nyumba. Unaniangalia we, ndio utajua mimi ni mwenye nyumba, niligharimika kujenga hii nyumba. Ndio utajua hujui. Sasa basi, kwa taarifa yako utatoka hapa wewe, lete mwanaume mwingine, ndio utajua mimi ni mwenye nyumba, mimi ni landlord wa hii nyumba. Mchezo mchezo mimi wasipendi.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuelezee madam.
Kama nini?
Unajua madam, unajua mimi kuna kitu imeniumiza moyo wangu.
Niambie basi pia mimi nielewe, maanake sijui.
Kitu ambacho nimeumiza mimi kuhusu wewe.
Na nini?
Mbona unashangaa?
Maanake sasa we ni askari.
Ehe. Na askari huwa si binadamu. Na askari huwa hapendi.
Sawa, ni binadamu, anapendwa, lakini unataka kuniambia hivi wewe una mke wewe?
Unajua madam, mimi nilikupenda sana yani.
Unipenda?
Tena sana. Acha mambo na mke.
Jibu swali langu, una mke wewe?
Swali kama hilo ukiniuliza, na mke, sina mke, ni swali lingine ambalo hilo. Wajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana.
Ugonjwa sio?
Umeelewa?
Najua hilo.
Ile haichagui maskini wala tajiri. Ile inaingia tu. Haichagui maskini wala tajiri.
Nalitambua hilo pia mimi.
Sasa mbona unashangaa kukufuata wewe kuambia? Nimepita wanawake wangapi kule?
Sijui.
Wengi sana. Lakini mimi moyo wangu nimekuridhia wewe.
Kawaida ya wanaume hiyo.
Alafu lengine sasa mimi nilikuwa naonelea mpenzi wangu
Mimi mpenzi wako. Hivi kama mimi nina mpenzi tayari.
naye pia naongea maombi yangu na wewe.
Aha. Ni sawa, naona nitakubaliana na hilo. Utaniacha niyafikirie alafu nikujibu ni sawa. Kama utaniacha nifikirie. Lakini
Kwa nini mbona ile madam amekaa sana kule ndani?
hai. Unataka kuniambia hivi chairman hajaifika kule?
Ile kesi hata singekuuliza
Hata siku moja.
bado.
Itabidi niende kuongea na chairman wangu. Kesho asubuhi saa 2 tutakuweko naye huko.
Wajua askari tuna kazi ngumu sana. Si tuna kazi ngumu sana. Tukianza kazi tunataka tumalize kazi. Umeelewa? Kwa hivyo fanyeni haraka sana. Na uniambie ni saa ngapi mtafika kule?
Nitakwambia saa 2:30 usiku.
Saa 2.
Sasa na muhakikishe kesho mfike pale kituoni.
Mambo?
Poa poa, karibu mama. Karibu, karibu. Karibu, chukua kiti hapo. Ah, kaa. Karibu, karibu. Karibu sana mamangu.
Haya.
Karibu, nikusaidie na nini mama?
Natafuta nyumba.
Natafuta nyumba ya kupanga ama ya kununua?
Ya kulala, kupanga.
Ah, karibu, nyumba umepata.
Nimepata.
Umepata nyumba ipo.
Ah, yeah.
Rumu ipo mamangu. Karibu.
Haya, nataka nioneshe landlord.
Ah. Umeanza madharau mamangu eh?
Sio madharau, nauliza tu.
Au na sasa hapo nataka umeanza kunikosea heshima. Yaani unasema landlord yuko wapi?
Nauliza tu.
Ah, madharau hayo mama.
Simjui. Si madharau gani? Sio madharau.
Sasa unauliza mwenye nyumba, kwani unaongea na nani hapa?
Hey, wewe ni landlord?
Yes, mimi ndo landlord. Yes. Sasa wewe ulikuwa unataka landlord wa aina gani?
Haya.
Lakini uko smart.
Okay.
Uko smart sana mami. Eh. Eh? Isipokuwa ni mimi. Hii nyumba ni ya kwangu.
Eh.
Karibu nikuonyeshe.
Za pesa ngapi?
Nyumba ambayo ziko hapa ni room ambayo iko hapa ni ya 5,000. 5,000 unapata room nzuri sana.
Na stima
Stima, maji, kila kitu ndani.
iko. Haya.
Kwa hivyo wewe ni kulipa na kuenda pale kwa hiyo rumu uishi. Hakuna mtu atakutatiza.
Haya.
Kila kitu ndani.
Eh.
Sasa kitu chenye ni wewe ufanye ni ulipe pesa nikuonyeshe rumu.
Eh. Pesa sio shida.
Sio shida. Haya, karibu sana mamangu.
Haya.
Uko smart sana mamangu. Unajua umekuja kutoka wapi?
Thank you.
Wewe uko sawa kabisa. Kwa sana kuona uko smart sana.
Ah. Thank you.
Karibu.
Haya. Na nataka uje unionyeshe.
Unataka kuona hiyo nyumba? Ah, hata usiwe na wasiwasi. Hiyo ni mambo madogo kabisa. Ni mambo madogo sana. Ni kama kutoa mfuko huu pesa na kuweka mfuko huu mwingine. Haya, si unaona sasa? Hiyo ni mambo madogo sana, ni mambo madogo mami.
Pesa sio shida.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kabisa.
Ndio nionyeshe.
Nikuonyeshe hiyo nyumba.
Yeah.
Utapenda. Hata usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi mrembo. Hata usijali. Twende nikuonyeshe nyumba.
Yaani mimi nimepewa ripoti nimletee chairman. Pia chairman hata hayuko. Sasa sijui vitakuwaje. Mambo gani haya jamani? Mimi wacha niketi maana naona kiti hapa nikamsubiri. Maanake sielewi. Sasa kutakuwaje? Yule mwanamke mwenye tulimpeleka kule na vile askari anavyoniambia, kwani kuna kuwaje? Hivi nataka kusema tangu apelekwe kule hata watu wao peke yake hawajaienda kumwangalia. Jamani, hata si Mkenya. Ndio maana.
Ah, secretary.
Yeah?
Uko.
Ha, siku hizi chairman.
Karibu.
Asante, nilikuja hapa muda si mrefu nimekaa kweli.
Ah, pole sana. Nimekuwa kazi huko. Nimekuwa nimeenda nje.
Oh, lakini nikuulize, kwani ulikuwa umeenda wapi? Siku hizi kwani ofisi inafunga?
Niliwacha hapa defense. Sasa hujampata?
Defense. Hey.
Pesa huko.
Defense.
Hujampata?
Mimi nimepata hiki kiti tu. Nikaona kuliko nirudi, wacha niketi nikusubiri.
Pole sana. Unajua nimekuwa kazi huko. Ili hii kazi yetu yenye unajua ya kawaida.
Naielewa.
So, nimekuwa huko, so niliacha defense hapa. Maybe wacha nitampigia simu baadaye. But shida ni nini?
Haya.
Hebu nielezee.
Nimetumwa na yule askari.
Na nani? Askari mgani?
Unakumbuka yule mama aliyeleta kisilani kwa ploti tukampeleka kule?
Hey, huyo namkumbuka.
Sasa nimekutana na askari ameniambia yule mwanamke tuliyempeleka kule hajawahi enda kuonwa na mtu hata.
Kai, pia nyinyi hamku follow hiyo issue.
Sijawahi. Sasa hakuna hata sijawahi uliza kama walienda ama hawajaienda.
Na wengine wenye tulimpeleka na.
Manake ule askari ananiuliza kwani yule mwanamke hakuna anayempelekea hata chai, hata maji, hata chakula, hata ana watu wako wa kwenda kumwangalia. Ikabidi sasa mimi niwe mwazi kwa yule askari. Nimwambie wewe ukisema isitoshe yule mwanamke hata kama hakuji kutembelewa si Mkenya. Ndio maana Tuliona vile alivyofanya, tukaona kuliko tuchukue hatua sisi wenyewe, wacha mchukue kwa mikono ya serikali tukamwache huko angalau, juu tulishindwa cha kumfanya.
Ndiyo sasa na ule mwingine defense, natafuta defense. Twende huko tuangalie juu huyo mtu tunafaa tumsaidie. Ni kazi yetu kusaidia watu.
Kabisa.
So kama umeniambia wewe secretary, tutaenda tumwelezee ama tumsaidie huko, tuelezee hao mapolisi, tuone chenye tutafanya.
Kabisa. Kabisa.
Juu tunafaa tumuassist. Yeah.
Sasa basi, kesho usubuhi saa 2:30 tuwahi kule tujue cha kufanya yule mwanamke.
Ni sawa tu, tutajipanga hapa sisi, twende huko tuone chenye tutafanya.
Ndio hivyo, inabidi tufanye hivyo.
Unajua hiyo, twende pamoja, tuone chenye tutamfanyia huyo mtu.
Kabisa.
Si ndio?
Hicho ndio kimebaki.
Ndio sana.
Wenyewe. Wenyewe. Ai?
Nini jamani?
Yaani plot, yani watu mko na madhara. Hata mwezi sikia watu wanabisha gate.
Kwa habari yako madam?
Salama.
Nzuri. Salama. Sisi tulikuwa tumekuja collect pesa yetu ya security.
Ati pesa security.
Tumetoka tukitembea na hili jua na hili jua na hili jua. Hiki kijiji chote kimelipa pesa ya security. Hii plot yenu ndio hamtaki kulipa pesa ya security kwa nini?
Mnadai wananchi.
Pesa ya security hii plot yenu tenants.
Mnatudai?
Sisi ndio security.
Ina maana hujui kwamba kuwa kunalipa pesa ya ulinzi.
Tumekujia pesa.
Labda ni landlord, acha nimwambie ndio anajua hiyo kitu.
Ati landlord? Hebu muite huyo landlord wenyu hapa haraka.
Hey, jamani. Kelele.
Ati kelele, hujui vile hili jua linachoma wewe.
Landlord.
Yaani mko na madharau, si ndio? Muite huyo landlord wenyu hapa.
Landlord. Kuko na watu hapo wanakutaji. Yeah. Ni wageni wako.
Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Salama.
Ehe, karibuni. Mna shida gani?
Tumekujia pesa ya security.
Pesa ya security.
Eh.
Oh. Kumbe ni nyinyi eh?
Ni sisi.
Nyinyi ndio huwa mna collect pesa za security.
Eh, ile pesa ya serikali. Ni sisi.
Oh, ah, ni sawa.
Mm.
Ni sawa sawa kabisa, nimeshawaelewa. Sasa basi, shida yenu tu, hakuna shida ingine, ni pesa tu.
We, hakuna ona hili.
Pesa ndio tumekujia.
Hiyo tu.
Kabisa.
Nataka.
Haya, karibu.
Ah, wewe msalimie mwenye utamsalimia, mimi hata nimetoka na salamu.
Oh, sawa. Karibu baba. Mnataka pesa? Subiri na waleteni pesa.
Mm. Salamu.
Ah, mama sikuwa na wasiwasi.
Tutakula salamu. Uoni, amuoni hili jua nyinyi.
Landlord. Eh, landlord. Eh.
Msiwe kanyaga, ningewapata ningewakatakata mapanga.
Eh. Eh, wewe ndio landlord wangu.
Jaribuni kukuja tena hapa. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi ni landlord.
Nilijua hawezi kuwapatia pesa.
Na hamwezi kuniletea kitu chochote.
Nilijua.
Hamwezi hata kidogo.
Eh, ati wa security.
Njoni tena.
Hizi ni security.
Ndio mtajua mimi ni nani.
Eh, landlord. Msirudi. Aya, security kombavu. Security. Ukae huko.
Upike chakula nikija iwe imekuwa tayari. Hapo. Fanya haraka. Hodi. Mwenye nyumba bwana. Ala. Fungua mlango bwana ama niingie. Eh? Mbona unachelewa?
Nataka nini?
Wewe hujui kwamba mimi ni mwenye nyumba? Mwenye nyumba huwa anataka chochote atakacho.
Unadai mimi?
Kufanya nini? Umesahau ile sheria yangu ya hii nyumba. Sheria yangu ya nyumba, ukilipa rent ukishamaliza, hakuna kitu kama hiyo. Wewe hata kama mimi sikudai, lakini ufuate sheria zangu za nyumba. Sheria zangu za nyumba ni kwamba ukifika hapa ukishamaliza rent, unaniruhusu niingie ndani ya nyumba yako, tuwe tutafanya nini? Ha? Tuwe tutafanya makamusi bwana. Hiyo ni kawaida. Lakini sasa kuna kawaida ingine ambayo ni ya kwangu, sheria yangu, kwamba nikifika hapa mimi nina ruhusa ya kuingia rumu yoyote katika hii nyumba.
Sheria yako ni nini? Hey.
Ukirenti nyumba hii, sheria yangu ifuate. Unalipa renti, alafu kitu chengine ambacho kinatakikana ufanye ni mimi unipatie kile kitu chenye ninataka.
Hey. Mimi.
Na hata si wewe peke yako, hizi rumu zote unazoziona ni za kwangu mie. Ushaona?
Hey.
Mimi ndo mwenye nyumba na ndo kusema.
Wo.
Sasa basi, kitu chenye nataka nikwambie, niingie ndani unipe nisikie raha, ama nisafishe roho yangu.
Mimi iko na bwana wangu.
Uko na bwanako?
Yes.
Bwanako gani huyu ambaye hata hawezi hata kakujengea nyumba, unakuja hapa kwa nyumba yangu? Eh? Sasa basi, ni leo mimi sitaki kujua uko na bwana wako.
Hey.
Tuingie unipe kama mwenye nyumba.
Kama mwenye nyumba.
Eh, kama mwenye nyumba. Na sasa hivi twende tayari saa hii huko ndani.
Hey.
Nipate Iwe hivyo hivyo. Bwanako mimi sitaki kujua kama uko na bwana. Twende ndani.
Tufanye nini?
Twende ukaniachie mzigo.
Wewe mbona nimesha kupatia pesa zako kaka?
Tena hata sikuombi, lengo langu ni unipe.
Ni
Yaani ni sheria yangu, unipe.
Hey.
Na hata bila hata kupoteza wakati, twende bana. Twende ama ugure. Nimekuja hapa nipate. Mimi kama mwenye nyumba.
Nini?
Hujui?
Sijui.
Twende utajua ndani. Kama hutaki, mlango uko wazi. Twende ndani ukaniachie, nisafishe roho yangu. Ala, twende. Bado unaniangalia? Twende bana, hiyo ni sheria yangu na ni lazima uitimize. Twende bana, ala. Twende bana. We twende, ala. Vipi bwana?
Afadhali nimekukuta.
Shida ni nini? Si unakunywa uji sasa?
Sawa, nakunywa uji, nashukuru. Yaani nimekuja hapa muda wote mrefu huu. Kuna kitu kinanisumbua.
Niambie.
I'm tired with Yusuf.
Kwani Yusuf ni nani? Kila mtu ana sing Yusuf, Yusuf, Yusuf. Yusuf ni nani?
You don't know about Yusuf?
What's wrong with Yusuf? I'm tired of that name. Everyone is singing Yusuf, even you.
Yusuf, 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 Yusuf. I don't know the reason why.
But tell me about Yusuf.
Yusuf anasumbua mtaa.
What's wrong? What is Kwani Yusuf anajiita nani?
Si usikie inaitwa Yusuf? Sasa Yusuf, kuna kulipa ushuru huo mtaa. Yusuf hataki mtu yoyote. She don't want anyone to pay anything.
Why? But so what do you want us to do?
I don't know why. So I need you mwende pale with your security, with your nyumba kumi, mwende mkaongee naye because I'm a secretary. Mimi naenda huko kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Kwa sababu gani? I need that money because they don't want to pay.
We, sasa tutafanyaje?
Yeah. That is the reason why I'm here. Tell me.
You mean even the neighbors? Kama maneighbor hawape.
Everybody, yani hiyo village yote. Yusuf.
Sasa tufanye hivi. I think we should write a letter to him, calling him here.
Exactly.
Because Yusuf is who in this village?
I don't know.
So we need to call him here, tell the village council to come and we gather here and talk to Yusuf.
Yeah.
We write for him the letter. I think we will give it to you and you take it as the secretary.
Oh, what? No.
What's wrong?
Yusuf makes me to run away.
What's wrong? You mean when you go there now?
Yusuf nilienda kwake, akaingia ndani, akatoka na panga. Mimi huyo. He told me the day I will see you in my plot, I will kill you. Yes.
Kwani hiyo ni murder case?
Of which that is a murder case.
Ndio.
He's already threatened me that he needs to kill me. So, and you need me to go there. No.
Sawa, hiyo nimeelewa.
That is the reason why. Wewe ni mzee wa mtaa ama secretary. So, nataka tujue kama ni barua tutaandika letter, tumtumie mtu aende atumwe hapa kwa ofisi. We will know what you can do next.
I think that is what we are supposed to do.
Yes. So, that is the reason why I'm not going there again. You and a city council office, you will go there. Count me out.
Now, we shall give that letter to someone else. Maybe defense, maybe we fear the defense.
Yes.
So we shall give it to the defense and takes it such that we call him here and talk to him. I will tell all other council members to come to the office and we sit, we discuss the matter with him.
Exactly.
Because I think from that he will listen. But if he fails, then we shall take him to the police station. Because he has become a song everywhere. Kwani yeye ni wimbo.
Even kids, they fear about Yusuf.
Watu wameanza kuimba Yusuf.
They don't want to see Yusuf again.
So, we endelea na kufanya vitu zetu. You have been a good secretary.
Thank you.
Very, very good. So, continue going and moving.
Thank you.
See the members of the village, everyone.
But monitoring, but I will not going to Yusuf at place.
And
No.
no problem. Yusuf, we are calling him here.
Yes.
We shall call him.
Discuss, even you will be here and tell me about that thing.
Yeah. I will never miss. I will never.
Indeed.
Because it's already threatened me.
That will be the best thing we shall do.
Yes. Yani Huo mtaa Yusuf, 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 Yusuf.
Everyone is complaining.
I don't know why.
Hodi jirani.
Ni nani?
Ni mimi jirani yako.
Tena jirani?
Eh.
Hey.
Kwani hujui mimi ni jirani yako?
Ah, sijajua ni mgeni.
Eh, mimi niliingia juzi hapa.
Hapa?
Eh.
Eh, asante, karibu mama.
Haya, asante sana.
Asante.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuelezea ambacho chanishangaza. Huyu landlord usiku amenisumbua.
Haya, asubiri nikuletee kiti mama. Karibu tu. Ulikuwa wasema mambo za landlord.
Hivyo.
Nikwambiaje?
Sasa mnakaa vipi na huyu landlord wenu?
Ati tunakaa kivipi?
Eh, ya kuwa sasa ikifika usiku aje akugongee na hamjaagana.
Ameshakuja huko?
Amekuja mtu mzuri kwa kunisumbua na usiku. Kwani hayo mambo si mtu mpaka wewe mumeelewana? Ni lazima.
Amekuforce?
Eh, na nasema ni lazima kama unaishi hapa ni lazima.
Ndivyo. Wewe mfanyie vyenye anataka. Hiyo maisha itakuendelea vizuri.
Ati nimfanyie?
So najua we ni mtoto.
Eh.
So najua vyenye alikuwa anasema.
Eh.
So fanya hivyo basi, sisi tusafanya hivyo.
Hivyo ndivyo mnavyoishi hapa. Nitumie mwili wangu na nimempatia deposit yake. Kwani mimi sikumlipa?
Si mnaelewana?
Ah, mimi sijaelewana na yeye. Maana kama ningekuwa nimeelewana na yeye, nisingekuja kukuambia hapa.
Sasa
mimi sijaelewana na yeye. Nasikia? Kwa sababu mimi sijakubaliana na yeye, ndio maana nimekuja hapa kukuelezea. Na nakuuliza kama mtu hujapenda hayo mambo, mtu anaweza kukulazimisha?
Sio by force, lakini hiyo ni kitu rahisi, sisi tushazoea.
Kwa hivyo amekuja na anasema kwa yeye anataka niwe mke wake.
Hivyo hivyo.
Mimi siwezi hayo mambo, hatujaelewana hivyo.
Hatuwezi.
Siwezi.
Uko na mwana, uko na mume wako?
Mimi sina bwana, lakini sitaweza kutumia mwili wangu kwa sababu ya kuwa yeye au akinikatia ninio rent. Mimi hapo sitaweza. Mimi naweza kujilipia mwenyewe. Kwa hivyo huwa anakuja mnamtimizia, alafu kisha unamlipa. Eh?
Acha nikwambie hii kitu kenye iko. Akija leo kwangu, kisha naenda kwa huyu, kisha naenda kwa unajua huyu landlord hapa hawakai wanaume. Sisi ni wanawake, tushamzoea. Hiyo kitu ni nzuri.
Kwa hivyo anaingia kwako, kesho kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kwa huyu. Hivyo. Sasa nyinyi ni wake zake ama ni wapangaji?
Sisi nyumba ni zake. Tuko wapangaji.
Kwa hivyo hamumlipi nyinyi?
Tunamlipa, lakini mwezi kama inaweza ingia mwezi una kitu unamfanyia vile venye anataka we.
Unamwambia kukatie huko huko.
Hivyo hivyo, hiyo mwezi ishapita. Maisha ndiyo kwa hivyo, unajua
mimi hapo sitawezana kabisa kwa sababu mimi sitakubali atumie mwili wangu na mimi nimemlipa
labda utoke mapema.
Sikiza nikwambie dadangu, hata kama dunia ni mbaya ama kuna shida ama chakula iko juu ama uchumi umekuwa juu, lakini Usikubali ukatumika mwili wako kwa sababu ya kwa chakula hakuna.
Hapo naongea. Si ni Mungu amenipea hii mwili ya bure, tena naweza fanyisha mwili yangu napata chenye nataka.
Wewe Wewe huoni kwa hiyo ni mbaya wewe?
Umekuja juzi unakuja na maneno yako ati
Ni kuwa ni mpangaji. Seti nimekuja hapa ni bibi ya mtu. Sitaweza hayo.
Haya.
Sitaweza.
Fanya hivyo. Lakini hizi nyumba toka.
Kwa hivyo nyote mnawasavu hivyo nyote.
Mimi najua mimi na msavu hiyo maneno hiyo sijui ya miezi, hata akiwa niko na nusu anachukua kwa sababu tunajihesabu wenyewe.
Hamuoni kuwa kuna magonjwa jamani?
Ati magonjwa?
Leo aje kwako, kesho aende kwa huyu, kesho kutwa kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Haoni huyu mtajiletea magonjwa.
Ati magonjwa. Hatuwezi.
Yaani mimi nalipa.
Sasa utaishiaje hapa?
kisha baadaye yeye au ananitumia mwili wangu kisha mimi namlipa.
Mimi tushazoea hiyo ni kitu rahisi nawe mama.
Siwezi.
Ni kitu tu kidogo. Hata ukifanya hivyo.
Sheria ziko mama, msidhulumiwe. Wewe si unalipa hii nyumba wewe?
Nalipa.
Mimi siwezi.
Labda utoke.
Mimi hapo sitawezana na yeye kwa sababu mimi nimemlipa deposit yake yote. Na kama lazima mimi nikae niwe mume wake, mimi hapo sitakubaliana naye kabisa. Afadhali nitoke.
Wewe kama hautaki. Mapema.
Kwa hivyo nyinyi mnaridhika na hayo. Sijaona mambo kama hayo.
Sasa kwa nini ulitoka?
Nilitoka kwa sababu kule ni single, nilikuwa nataka bed sita.
Sasa wewe unataka nikusaidie kivipi?
Tuende kwa mzee wa mtaa ama kwa serikali.
Ati kwa mzee wa mtaa? Mimi na nani?
Si unanisaidia mimi na tuende huko kwa mzee wa mtaa?
Na wewe labda nikwambie, fanya hivi, kama unataka kwenda kwa mzee mtaa, enda hivi pale kona kona, mimi siko.
Mm. Eh. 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 Kwa hivyo wewe wakubaliana na yeye
Hivyo hiyo mimi nimeshamaliza pa miaka
miaka minne, mitatu, minne hiyo. Kwa hivyo waridhika na hayo mambo.
hivyo hivyo. Sasa wewe kama unataka polisi, kama unataka nini, wewe enda yako.
Mm.
Lakini sasa ukienda kwa polisi utawaambia ati nyumba ni zake.
Eh.
Kama wewe huwezi kufanya vitu zake vyenye anakuelezea, labda utoke.
Mm.
Hata ukienda kwa polisi hawawezi kukusaidia.
Mm. Ukienda kwa mzee wa mtaa, kwa sababu kama mimi
Hawawezi kusaidia, watakwambia kitu kimoja. Acha nikwambie mama, watakwambia kitu kimoja.
eh.
We kama huwezi kufanya hizo vyenye anakwambia, toka.
Mm. Lakini sheria ya Kenya sio hivyo. Ikiwa wewe utakuwa umechokana na nini, mumeelewana ni sawa, lakini kama hamjaelewana haizi kukulazimisha kama mimi yanilazimisha, maana mimi nimemlipa deposit yake.
Eh. Eh. Aya, kama wewe unafanya hivyo, lakini mama unaenda kutuharibia kitu, acha nikwambie.
Hapana, siwaharibii.
Utatuharibia kitu.
Mimi sitakubali hayo mambo yake ya kuwa alale na mimi kwa sababu ya kuwa mimi ni mpangaji wake.
Sila tutoke mapema kama uwezi, usituharibie maisha, usituharibie kitu yetu.
Mimi siwaharibii, ni kuwa sasa
Hiyo mambo hata ukisema ati unataka sijui kwenda kwa mzee nani, hizo sitaki kujua.
kwa mzee wa mtaa.
Walisomea hiyo kazi. So kuna barua zote.
Kabisa.
Ah, mama.
Shinda
Nzuri.
Nzuri sana.
salama, asante sana.
Karibu mama. Mm.
Hapa ndo kwa mzee wa mtaa.
Oh. Karibu.
Asante sana.
Yeah. Wacha nimalize na huyu ndiyo nikusaidie, si ndio?
Mm. Haya, haya.
Tutaongea kabla nimemaliza na huyu, si ndio?
Eh. Haya. Mm.
Asante.
Haya, nimeshukuru.
So umekuwa unaniambia unafanya kazi ya clinical.
Clinical officer.
Umeshafanya hiyo kazi ama ni yako ya kwanza?
Chapewa job lakini nikaambiwa tafute hizo karatasi kwa sababu ya utambulisho zaidi.
Oh, sawa. Oh, sasa ni barua tu.
Mm.
Ni hii karatasi yenye nataka.
Ndio.
Nitakuandikia hii karatasi nikupee upeleke huko juu. Nitakuwekea paka stamp, vitu zote.
Nitashukuru.
So hii barua utapeleka huko. So sijali, kazi yetu ni kuwasaidia, si ndio?
Labda kuna kiwango chochote tunafaa kulipa ndo nipate hiyo karatasi.
Ai, hapana, sisi hatufanyi hivyo.
Oh,
Kazi yetu ni kuwasaidia, ndio maana mlituweka kwa hizi ofisi. Hatuwezi kuwalipisha pesa juu tunawasaidia. Ni nyinyi mlituweka kwa hizi ofisi, hakuna kitu kama hiyo.
kweli.
So usijali, sawa sawa, si ndio?
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa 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 sawa.
Nitashukuru sana.
Okay, so hii tutafanya, nitakuandikia hiyo karatasi, niweke stamp ndiyo ende. Hakuna pesa utalipa.
Sawa, nitashukuru sana.
Asante, asante. Hiyo ni kazi yetu, hatuwezi kulipisha pesa mama.
Mm.
Ah, sasa wewe unataka tukusaidiaje? Shida ni nini?
Mi nimekuja nahitaji msaada.
Mm.
Kwa sababu kuna pahali nimeguria juzi hapo, lakini shida yenye ambayo iko ni huyo landlord mwenyewe.
Mm. Mm.
Usiku amenigongea, anahitaji kuwa mimi awe mke wangu na mimi niwe mke wake, na mimi sijakubaliana na yeye.
Mm. Mzee mgani huyu?
Mzee mwingine anaitwa Mzee Yusuf.
What?
Nikamwambia sasa mimi siwezi kukubaliana na mambo yako kwa sababu hatujaelewana. Nilivyomwambia hivyo akasema basi kama hutaki basi itabidi utoke kwa hii nyumba, maana mimi hiyo lazima unikubalie ndio uendelee kukaa hapa.
Ndio, kuna mzee anakuwa hapo karibu na hiyo station ya water hapo hivi.
Mm.
Mm.
Anaitwa Mzee Yusuf, kuna nyumba yake hapo.
Ndio huyu?
Ndio huyo huyo.
Nilienda nikakaa hapo wiki moja sikumaliza.
What? Si ako na tukutuku huyo mzee?
Mzee ako na tuktuk hivi.
Eh.
Mzee mwingine mwembamba ukimwangalia amejikondea kondea hivi nini hata anashinda na kiherehere.
Ehe. Ehe, huyo mzee huyo.
Lakini huyo mzee hata anakuwa na bwana. Wiki moja sikumaliza hapo mimi nikaondoka.
Mm.
Shida ilikuwa nini?
Hapendi mwanamume mwenye hana bibi na hapendi bibi mwenye hana
Mm.
Huyo mzee bwana.
bwana.
Mm.
Yeye huwa anapenda tu wanawake wenye wako single mother.
Kumbe hiyo ndo tabia yake.
Eh.
Kwa kila mtu ni hivyo wote. Leo ataenda room ya hii, ya huyu, ende ya huyu, ya huyu, ya huyu hivyo, anaenda round hivyo.
Sasa hiyo ndiyo nataka.
Mm. Eh.
Sisi tukusaidie, huyo mzee akupatie pesa yako yenye ulimlipa.
Eh, mnisaidie nitoke kwa hiyo nyumba. Eh.
Uko na receipt?
Eh. Risiti niko nayo. Kwa hiyo nyumba hakuna mwanamume, sijaona mwanamume.
Because kama naingia kila room.
Sijaona mwanamume yoyote. Maana hata wakati naingia hapo aliniuliza kama mimi nina bwana. Nikamwambia mimi sina bwana. Na hawa wenzangu pia wameniambia mwenye anakaa hapa lazima ufanye hicho kitendo. Kama hutakubali Basi wewe utatoka kwa hii nyumba.
Mwadhani
Nikamwambia kwani mimi nitumie mwili wangu utumiwe kwa sababu sina bwana? Mimi sitakubaliana na hayo mambo.
na umemlipa.
Tena mimi nimemlipa, nimempa rent yake. Huu mwili wangu sitawahi kudhalilisha kwa sababu ya kuwa sina kitu. Mimi nimeokoka na siwezi kufanya mambo kama hayo. Nilivyomwambia hivyo akasema basi wewe utatoka kwa hii nyumba.
Pole sana.
Lakini kuna mama mwingine hapo amesema yeye amekubaliana na hayo mambo na ni kawaida kwa hiyo nyumba, kila mwanamke analala na yeye.
Mwadhani kazi yetu ninajua vizuri ni kuwasaidia, na ni lazima tuwasaidie.
Eh, eh, naomba mnisaidie sana. Mi nataka hiyo pesa yangu nipate nikatafute nyumba kwengine.
Kama uko na mawitness, watanipea namba yako, nitaita huyo mzee Yusuf.
Eh, eh,
Huyo mzee Yusuf tunamjua, ako na shida mingi, tuko na cases mingi za huyo mzee, so ni lazima tumuite pia wewe si walisema uko na mawitness, atakuja, mkuje wawili tuongee kuhusu hiyo, tuwasaidie.
eh, eh, eh. Haya, mimi sitawezana na yeye. Mm. Eh, niko naye. Eh, eh, eh. Sasa mimi nimewaambia hao wenzangu, nikamwambia kwanza siku hizi kuna magonjwa. Yeye akiwa ataenda akirotate hivyo room zote, mnajua amebeba nini. Mimi nataka niregeshe renti yangu. Sitakubali anitumie mwili wangu kwa ajili ya mambo kama hayo, sitaki. Tena sheria ya Kenya huwa haulazimishi mtu, hakuna mapenzi ya lazima.
Yusufu.
Ni wewe umeelewana na huyo msichana ndio mnaweza kufanya hayo mambo. Kama hamjaelewana huwezi kumlazimisha, hakuna mapenzi ya lazima. Na mimi nikamwambia mimi sitaki, maana mimi nimeokoka, sitaki jambo kama hilo.
We mzee Yusufu nitamuita hapa pia, wewe nitakuita tuongee kuhusu hii, tuone venye tunafanya, si ndio?
Eh, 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 mm. Eh, nataka unisaidie.
Tutakusaidia, kazi yetu ndio hiyo.
Eh, unisaidie mimi nipate hiyo pesa yangu, maana naona sitaweza kukaa kwa hiyo nyumba yake. Mimi sitatumia mwili wangu.
But huyo Yusufu ako na shida mingi mpaka LC na
Ana tabia mbaya. Hata kuna mwingine hapo amesema yeye atanisupport pia, iko hapo hapo msichana amesema yeye hataweza pia yeye.
so wote wanajua.
Yeye alikubali hiyo tu kwa siku moja, kwa sababu alifanya kumlazimisha, lakini yeye hakuwa anataka hayo. Akasema naye atanisupport. Akasema nikikuja huku yeye atanisupport pia atakuja.
So wote wanajua,
Eh, anaweza kunileta. Eh, na wanajua wote.
so tunaweza waita pia.
Naweza kuwawaita, lakini hao wengine wamekubaliana na hayo mambo yake.
Wako kama wangapi?
Yule ambaye amesema atanisupport ni mmoja hapo. Wale wengine sijui kama watakubali kukuja.
Ni kukurudishia pesa.
Eh, aregeshe nini pesa yangu. Sina haja na mambo mengi na yeye.
Haina shida, haina shida, tutakusaidia.
Eh, asante sana.
Na huyo mzee tutamuita hapa.
Mm.
So umesema huyu anaweza kusimamia, hakuna shida, kazi yetu ni kuwasaidia.
Ehe, haya. Nimeshukuru sana kwa kupata msaada.
Sawa sawa, pia wewe tutakusaidia, usijali.
Eh, eh, eh.
Hiyo ni kazi yetu, haki ni kuwasaidia.
Mimi naomba unisaidie.
Hatutaki kila mtu akuwe na ushungu, tunataka kila mtu aishi vizuri, juu hiyo ni kazi yetu, ni government inatulipa.
Eh, kabisa. Eh, haya, asante sana.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuitisha pesa juu hao wanafanya kwa ubaya, yeah.
Ehe. Eh, mm, kabisa. Haya.
So sawa, safari njema.
Number 6 neighbor. Njoo.
Hey. How are you?
Kumbe nyinyi mnaongea kizungu, sisi si tuko wazungu. Sit down. Kumbe na amesahau ati mko wazungu. How are you?
I'm good.
Tuko na shida.
Uh-huh.
Ule mpangaji mgeni.
The new lady.
That one. She went to the LC.
Hey.
Because of our landlord. Unasikia Kiswahili? Unasikia?
Pole, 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 pole.
I know you listen.
Yeah.
You are here.
Yeah.
Okay. So alienda LC kwa sababu ya landlord.
Uh-huh.
Ati ameenda kwake akamwambia vile vile anatufanyanga.
Mm-hmm. Tunafanyaga?
So najua vile
No.
vile vile landlord, the way how he treat us, he come after month, you understand?
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
So that new lady, she said no. Hujui vyenye landlord anafanyanga, anaingianga kwako na
Yeah, I understand.
Yes, she went to the LC.
That's good.
At what?
That's good.
Hani.
If that lady went to the Yeah, why not?
Are you with her side? Eh, Mungu wangu.
That guy is always he force us.
Always what?
He force us for our sex.
He forced you.
Yeah.
Forcing you.
Yeah.
And you already do it like, I don't know, maybe 100 times.
I'm supporting that lady. I'm going to support that lady.
How?
I'm going to support her because that man always forces us to make sex with him. I'm going to support. I'm going to be behind of that woman. Always that man come in our house when we pay the rent and he uses us. I'm going to support her.
We ni mwendazimu. We ni mwendazimu like her. You are mad.
Acha.
You are mad like her.
You
You too. You are crazy.
maybe you.
Crazy person. You agreed with him.
Yeah.
You did.
I did, but he forced me.
And now you are force you, force you. Bullshit. Force you.
I'm going to support that lady.
Eh.
I'm going to support her.
You are going to Anakusupport kivipi?
You are after sex.
Eh?
My
Wewe ni mtu mzima, unajua venye unafanya.
listen, listen, listen.
Umekulanga pesa zake. Sasa nasema tunamsupport.
I'm going to support that woman if he went to Eros.
You are crazy like her.
My dear, I'm going to support him.
Wewe ni mwendazimu, mko wendazimu wote.
I'm going to support that woman. That guy is always force us.
Rudi kwenyu. Hanyawanya tusupport. Rudi kwenyu, asikuharibie kitu.
I'm going to support her.
Rudi kwenyu.
I'm going to support her.
Rudi kwenyu. Mnazunguka mnakuja kutuharibia kitu.
I'm going to support her.
Rudi kwenyu. Mwendazimu huyo, mshenzi. Hauna akili.
Eh? Hajafika. Eh? Ni nini hii sasa? Ati ni ofisi. Ofisi gani hii sasa? Ha?
Kwa nini unauliza ofisi?
Eh?
Hujaiona?
Eh? Ofisi gani hapa hata mwenyewe? Hey, wewe unanichezea wewe ngoja. Eh? Unasema nini wewe? Mimi ni Yusuf mwenye nyumba.
Unakuja hapa na unaongea.
Ni lazima nijisifu kwa sababu nyumba zangu. Mimi nishagharimika.
Wewe siwezi ongea na mimi ukisimama. Keti.
Ninakuheshimu dakika 2.
Keti.
Dakika 2 ninakuheshimu. We.
Keti. Hawezi uongea na mimi.
Na usiniharakishe.
Unanijua wewe kwa hii kijiji na unakuja hivyo.
Nimejileta ili nikwambie wale watu wako, askari wako wasikaja, hata unaita askari, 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 wasikanyage kule kwangu nyumbani kule.
We.
Hata wanakuja wanaitisha pesa. Wanaitisha pesa za nini?
Hawajakwambia pesa yenye wanakushika.
Pesa ya nini? Pesa ya nini wana
Si ni ya kuilinda?
kulinda.
Kukulinda wewe na kulinda watu wako huko.
Kulinda nini? Mimi niko na sheria zangu kwa nyumba zangu. Nimekuja hapa nikuambie kwamba sitaki kuona wale askari wako kule. Sio unajiita mzee wa kijiji wewe. Na unaleta askari, hata wanataka pesa. Wanataka pesa.
Si wana, si hiyo pesa ni ya kukulinda.
Hawapati hiyo pesa. Mimi ninachotaka usifike pamoja na askari wako kule.
Kwani wewe unajiita nani?
Ah, mimi ni Yusuf ambaye ni mzee mwenye nyumba.
Si ati mwenye nyumba ni wewe wa kwanza kujenga hiyo nyumba.
Ni nyumba yangu bwana landlord.
Si hapa mimi ni kwangu. Kwa nini wamekuja?
Ni kwako hapa. Ni sawa, ni kwako, lakini usiruhusu askari wako, sitaki kuwaona kule.
Si ni lazima na wazima wakulinde.
Hawapati pesa, hawapati pesa.
Hiyo pesa ni ya ulinzi.
Ah, nitajilinda mwenyewe, hakuna cha ulinzi.
Aje?
Lindeni hizo nyumba nyingine, lakini za kwangu mimi sitaki.
Si niambie kwa nini uko hapa?
Mimi nimekuja hapa.
Si niambie kwa nini uko hapa?
Nimekuja hapa kuleta malalamiko kwako wewe ambaye unajiita wewe ambaye unajiita mzee wa mtaa.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu na unaongea hivi. Oniju. Si kila mtu ananijua hapa.
Unajiita mzee wa mtaa. Mimi nimekuja hapa nikwambie watu wako wasifike kwangu.
Si niambie.
Wasifike kwa landlord ambaye ni mimi kwangu.
Sasa, si hiyo ni lazima wakuje.
Wakuje wachukue nini?
Si pesa ya kukulinda wewe.
Hakuna pesa yenye mtapata kule. Hakuna pesa yenye mtapata.
Kwani wewe ni nani hapa?
Mimi ni landlord.
Wewe ni nani kwa kijiji?
Yusuf landlord.
Ati Yusuf,
Sikiza bwana, nimekuheshimu dakika ngapi? Dakika 2. Hata zimepita. Mimi naenda.
unaenda wapi?
Ninaenda kwangu, mimi ni landlord. Wewe una nini? Landlord. Mwenye nyumba.
Ati nani? Wewe ni wa kwanza kuwa landlord kwa hii kijiji.
Okay, sasa
Si tumeona wengi.
we, wacha nikuulize. Unajua gharama ya nyumba? Unajua gharama ya nyumba wewe? Mimi nishagharimika. Nikanunua mawe, nikanunua yani nilinunua vitu vingi juu ya zile nyumba zangu. Zimenigharimu. Alafu watu wanakuja ati wanasema ati wanataka pesa. Gharama zote zililalia mimi. Wewe unaleta hata askari wako waje wachukue tu pesa waende. Mnapeleka wapi hiyo pesa? Mimi nakwambia. Kwa taarifa yako mimi ninakwambia. Sitaki kuwaona kule kwa nyumba yangu.
Na unaongea hapa ni kwangu bwana.
Mimi ninaongea.
Na unarusha kitu yangu.
Mzee, achana na mimi bwana. Achana na mimi kabisa. Unataka kunipiga mimi?
Siku nyingine wewe
Mpaka umeniumiza hapo. Nataka nikuone huko, naja kugonga na hivi.
utakuja. Hiyo kijiji ni yetu.
Wewe kuja uone. Ndio utajua mimi ni nani. Habari yako mama?
Kama mmemaliza kuosha nguo, hii maji yote hii ambayo iko hapa, mnahakikisha mama mnaiweka kwa hiyo nini hiyo pipe isije tukania watu, hata watoto, hata watu wanaweza wakaanguka. Sawa mama? Mama, kuja. Kuja hapa haraka. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Wewe ndio nilikuwa nakuhitaji kabisa. Wewe ndio nilikuwa ninakutafuta kabisa.
Na hata mimi pia nakutafuta.
Unanitafuta mimi mwenye nyumba?
Eh.
Sikiza nikwambie.
Eh.
Wewe ndio ulienda kuniripoti kwa mzee wa mtaa.
Nataka deposit yangu, sio hutaki ninge kwa nyumba yako. Kwa mzee wa mtaa.
Unataka haki yako? Una haki gani wewe?
Eh, nina haki, si nikupatia deposit hapa.
Haki gani? Una haki gani kwa nyumba yangu?
Miezi 3 mimi nilikuwa nataka haki huko kwa mzee wa mtaa.
Una haki gani?
Nataka unipe pesa zangu.
Una haki gani na mimi wewe?
Si umeniambia nitoke, si unipe deposit yangu nitoke. Patia deposit ndio nikakaa kwa hii nyumba.
Deposit ni nini?
Eh, nilikupa deposit ya miezi 3. Miezi 3 imeisha.
Hakuna kitu kama hiyo. Hauna haki kwa nyumba yangu.
Umenipatia deposit yangu nitoke. Eh?
Deposit yako nikupatie utoke?
Eh.
Hakuna cha kupata deposit. Utatoka kwa nyumba uende kwa hiyo mzee wa mtaa wako ambao utafikiria utoke hapa.
Sasa sikiza nikwambie. Hapa sitatoka. Sitoki kabisa hapa, niko hapa hapa. Eh, sitoki.
Utatoka, mimi nakwambia utatoka hii nyumba.
Na hata mimi pia hiyo pesa unajua nifanye ndio nikapata hiyo pesa.
Ulimwona mzee wa mtaa? Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, mimi sitaki mambo mengi.
Ehe, ehe.
Sitaki mambo mengi. Sikiza nikwambie, mzee wa mtaa hajajenga nyumba.
Ehe. Mzee wa mtaa hajajenga nyumba, lakini mimi nina haki yangu, ndio maana nimeenda kutafuta haki yangu huko.
Sasa basi, subiri. Utaenda utakaa na mzee wa mtaa huko. Mimi sikiza nikwambie, wewe.
Unipatie deposit yangu ya miezi mingapi?
Sikiza nikwambie.
Ya miezi 3. Mimi sikupata hiyo pesa.
Sasa basi, sikiza nikwambie, mzee wa mtaa ndiye atakutafutia nyumba huko, lakini sio ama ukaishi na huyo mzee wa mtaa.
Eh. Eh.
Mimi nyumba yangu sitaki.
Nakwambia kwa mzee wa mtaa sitatoka, nitabaki hapa.
Utatoka, mimi nakwambia.
Sitaenda kwa mzee wa mtaa, nitabaki hapa hapa.
Mimi nakwambia utatoka.
Siendi, nitabaki hapa hapa. Ninachotaka ni pesa yangu.
Oh, wanipanda kichwa, wanipanda kichwa.
Nipe pesa yangu. Kwa mzee wa mtaa nilikuwa nataka haki yangu.
Utaenda. Utaenda nakwambia.
Hapa ndo niliporudi deposit.
Utaenda utapewa nyumba huko na mzee wa mtaa. Sitaki mchezo mimi.
Nakwambia sitoki, nitabaki hapa hapa mpaka unipe deposit yangu.
Mimi sitaki kujua, sitaki kujua.
Maana sheria iko.
Wewe una mchezo.
Kama wewe ni landlord, nipe mpangaji wako.
Una mchezo, mimi sitaki kujua.
Nipe haki yangu ndio nitoke. Nipe deposit yangu, siendi.
Utaenda, utaenda. Ah, wewe nenda, sitaki kujua.
Wewe nataka pesa yangu.
Sitaki kujua.
Nipe pesa yangu nitoke mimi. Sitoki bila pesa hapa.
Sitaki kujua. Sitaki kujua.
Niko hapa hapa.
Naambia vile atakayekutumikia na kujifanyia. Hebu simama hapa ndio. Hapa nataka kumuonyesha kitu hapa. Hodi. Hodi. Hodi.
Nani?
Mwenye nyumba.
Karibu. Niwasaidieje?
Hakuna cha kusaidia hapa. Hata unisaidie, nisaidie mimi.
Eh.
Zako.
Nzuri.
Kwa nakuhitaji kidogo unipishe niingie na wewe mpenzi wangu. Tufanye mambo kidogo alafu utarudi.
Kwa hivyo kwa nyumba yangu mfanye mambo yenu kwa nyumba yangu.
Usijali. Ni nyumba yangu, si ya kwako wewe.
Ni ya kwangu hii nyumba. Nitakuja kukupisha wewe ufanye mambo yako hapa na wewe mwanamke wako.
Sikiza huyu.
Eh?
Nipishe bwana, nataka kuingia. Tuingie tufanye mambo zetu hapo ndani.
Ati niwapishe.
Unataka kunipanda kichwa? Unataka kunipanda kichwa? Unataka kuvunja sheria yangu ya hii nyumba?
Wacha nikwambie, sheria yako ni kwako, lakini sio hapa.
Samahani. Fanya hivi. Fanya toka hapa. Ah, baby, hata anataka kunionyesha nini?
Si hapa kwangu. Ndio nimesema hapa ndio naitwa huingii hapa kwangu, huingii.
Na mimi naitwa nitaingia.
Kitanda yangu mimi ambaye nilinunua mwenyewe ufanyie uchafu hapa kwa sababu gani?
Ah. Ununua mwenyewe. Mbona hukuweka kwa nyumba nyingine, ulikuja ukaweka kwa nyumba yangu?
Sikiza nikwambie, nilikulipa renti yako, nasikia eh.
Ulinilipa. Haijalishi hata kama ulinilipa.
Kama una
Na kuomba unipishe niingie, utarudi baadaye.
siwapishi, siwapishi.
Hii nyumba ni ya kwangu.
Na mimi nimekulipa, sikuja kulipa, sija kulipa, si nimekulipa.
Sitaki kujua ulinilipa hujanilipa. Sikiza nikwambie.
Sasa hapa kwangu sitakubaliana na wewe kabisa ya kuwa ulete mwanamke umuingize kwa nyumba yangu, eh?
Yes.
Tena basi uingize kwa nyumba yako kitanda changu.
Si kwamba kitanda chako ni kitanda chako, mimi hii ni nyumba yangu na hii ni rumu yangu, nyumba yangu.
Sasa na kama ilikuwa ni nyumba yako, kwa nini ukaleta wapangaji? Basi ungebaki na nyumba yako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa nini ulete mwanamke kwa nyumba yangu?
Sitaki kujua story. Ni utoke, mimi na mpenzi wangu tuingie tufanye mambo zetu, alafu utarudi baadaye.
Oh, sasa wacha nikwambie, sitoki hapa, sitoki, sitatoka kwa mambo yako.
Utatoka ama hutatoka wewe?
Lakini si kwa hii nyumba yangu.
Nipishe, utarudi lakini nipishe.
Sitoki, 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 sitatoka.
Nipishe bwana.
Hii nyumba ni yangu.
Oh, unanipanda kichwa.
Sitoki nakwambia. Nenda kafanyie kwa hizo nyumba zingine huko.
Toka. Oh, unaona sasa. Ananipanda kichwa. Yaani anajifanya yeye ndiye mwenye nyumba.
Eh, kafanyie huko. Mimi nilikulipa. Si nilikulipa?
Wakati ukiingia hapa wewe sikukwambia sheria zangu wewe.
Nilikulipa wewe, sheria gani?
Sikiza nikwambie. Hapo kuna sheria zangu na kunilipa renti kwako wewe hakumaanishi kwamba mimi nisiingie hapa kwa hii nyumba.
Sikia mimi nikwambie. Eh. Kwa hivyo ndio ulete mwanamke kwa nyumba yangu.
Wacha huyu, hata mwingine nikimpata nitamleta.
Haitawezekana.
Toka.
Sitoki.
Sitatoka kabisa.
Subiri kidogo. Utatoka ama utakutoka?
Sitoki, sitatoka.
Toka.
Yaani wewe uleta huyu mwanamke kwa nyumba yangu. Eh? Ufanye uchafu wote hapa kwa nyumba.
Si uchafu.
Eh.
Tutafanya hata kunya tutakunya. Toka.
Mimi sitakubali hapa kwa nyumba yangu.
Toka bana.
Sitaki, hebu niache.
Toka bana. Wewe unajifanya mkumbuke.
Wewe mzee uko vipi wewe mzee wewe?
Toka, hakuna hiyo wewe.
Eh?
Twende mzazi wangu. Wewe hakuna hiyo.
Sasa ni tabia gani hii? Ni tabia gani? Hebu tokeni kwa nyumba yangu.
Ah.
Mimi sitaki kabisa na nyumba yangu.
Unavunja mlango wangu.
Sitoki kabisa.
Unavunja mlango wangu.
Sitaki, hebu toka. Tokeni, nataka nyumba yangu mimi.
Unavunja mlango wangu.
Sasa ni tabia gani hizi zinazoletea hapa?
Unavunja
Sasa ni nini hivi? Yaani wewe mzee umekubali, umezoea sana wewe. Umezoea? Umezoea? Eh? Kila saa ni vituko tu kwa hii plot yako wewe. Eh? Kila saa unaleta haya unaleta haya. Mimi sitakubaliana na wewe kabisa. Tokeni kwa nyumba yangu, tokeni. Kwani mimi sikulipi wewe? Ama ni kwa vile nilikukataa? Sasa sikiza nikwambie, mimi hunipati ngo, hunipati hata kuleta wanne, sikubaliana na wewe kabisa. Kwenda zako huko. Mimi sitaki hizo tabia zako. Kwa sababu nilimkataa. Ni tabia gani hiyo? Mimi sipendi tabia kama hizi. Tabia mbaya sana hiyo. Utawezaje kuleta mwanamke kwa nyumba yangu wewe? Eh? Kwani huwezi kwenda kukodisha kwengine mpaka hii room yangu? Mimi sitakubaliana na haya mambo kabisa mimi. Sitaki kabisa. Sitakubali kabisa. Unifanyie uchafu kwa nyumba yangu. Sipendi kabisa mimi.
Aha, mama.
Mimi nimerudi tena.
Umerudi juu ya nini?
Yule landlord amenifukuza kwa nyumba na pesa hajanipatia.
Landlord mgani huyo?
Huyo mzee Yusuf.
Yusuf.
Eh.
Yusuf tena.
Eh. We, mpaka sasa hivi unaniona hapa amenitoa kwa nyumba yake, amesema hataki kuniona na pesa hatanipatia. Na mimi nasikia uchungu sana. Kwa nini abaki na pesa yangu na nyumba yake amenifukuza? Ndio mimi nimekuja hapa unisaidie nipate ile pesa yangu. Nitoke na pesa zangu sitapata. Ndio nimerudi tena kuja kukueleza hapa.
Sasa tumepata chance mzuri.
Eh.
Leo we tulia tu.
Eh. Mm.
Yusuf analinga kila siku kila mtu analalamika Yusuf.
Huyo mzee anasumbua watu huko mtaani.
Tumechoka, aki tumechoka na huyo mzee Yusuf.
Huyo mzee ana madharau na huyo mzee hasikii kabisa.
Alikuja hapa analingalinga.
Anasumbua kweli.
Huyo mzee Yusuf ni lazima tumpeleke.
Mimi nataka unisaidie nipate hiyo pesa yangu.
Tumpeleke ndani huko. Sasa fanya hivi.
Eh.
Fanya kitu kimoja tu, we rudi kwa nyumba.
Eh. Eh.
Sisi saa hizi naenda kutafuta hao ma security.
Eh. Mm. Eh.
Mimi tutakuja na hao.
Eh. Eh.
Tukuje tumpeleke polisi.
Haya sawa, nimeshukuru sana.
Hatuwezi endelea na yeye.
Eh.
Rudi kwa nyumba, kaa huko, tunakuja tumpeleke ndani.
Eh. Eh. Sasa hataki kuniona kwa nyumba yake.
Saizi huyo Yusuf atajua sisi ni nani.
Eh.
Naenda kutafuta hao ma security na mimi tukuje kwako tumchukue mpaka ndani.
Ndiyo maana sheria iko ni utusaidie. Eh. Eh. Eh.
Leo atafungwa. Haezi kaa hapo.
Haya sawa. Nimeshukuru sana. Eh.
Sasa we tulia tu.
Eh.
Enda kwa nyumba, sisi tunakuja.
Mm. Haya.
Leo atajua haezi ishi hivyo.
Mm. Haya.
Hatuwezi kukaa na yeye akikuwa huko.
Eh, maana sheria iko. Kwa nini niteseke na sheria iko?
Wewe tu nyamaza tu. Huyo mjamaa ni lazima akae. Mimi nataka akae huko.
Mimi hata sijakaa kwa hiyo nyumba yake.
Najua si ulikuja hapo niambia.
Na anataka kunitoanisha na anasema sikupi na sitakupatia. Sasa kwa hivyo mimi nataka unisaidie ili niweze kupata ile pesa yangu niende katafute nyumba kwengine, maana nyumba sio hiyo peke yake.
Nimepata chance mzuri.
Eh.
Tumpeleke polisi.
Haya.
Nataka afungwe kama miaka 10.
Haya sawa.
Ni lazima afungwe huyo mtu. Huyo mtu ako na ujanja.
Mimi nimechokana na hayo mambo yake kabisa.
Ujanja sana.
Nimechokana na hayo mambo yake.
Ni moja tu, we rudi.
Eh.
Rudi kwa nyumba, tunakuja.
Haya, asante sana.
Tunakuja sasa hivi.
Nimeshukuru.
Usijali, sisi tunakuja.
Haya. Haya sawa. Asante.
Tumpeleke wapi? Polisi.
Haya, nimeshukuru.
Ndio hatutaki kuishi hivyo na yeye.
Haya.
Weenda.
Haya.
Yusuf atajua mimi ni nani. Mimi ni nani kwa hii kijiji. Yusuf, kila mtu analalamika Yusuf. Kwani Yusuf ni nani? Amekuja hapa anavunja kiti yangu kwangu na naongea hivyo. Ni lazima tumpeleke ndani. Hii ni muda ya kumuonyesha mimi ni nani. Atajua nani ako juu ya mwingine. Mimi. Yeah. Yusuf ana joke bwana.
Hii time imeenda sana. Nimewaita lakini hawataki kitu. Ah. Tuko na mkutano leo kwa hii nyumba. Nimesema kitambo sana, sijui kama mnasikia, ni masikio ama ni mashikilio. Jameni we, Wapangaji wangu wote na wahitaji hapa saa hii. Tuko na mazungumzo.
Ni nini landlord?
Time imeenda, mimi nataka kutoka bwana.
Ni nini?
Kujeni hapa tuko na mazungumzo leo.
Saa hii?
Saa hii.
Hey, jamani.
Si ati wakati. Saa hii kujeni hapa. Tuko na mazungumzo. Nataka kuzungumza na nyinyi. Sijui yani kama wanapanga nini. Mimi nimewaita na hawakuji. Meeting. Nyumba yangu leo tuko na meeting hapa. Mkuje, kuna mkutano hapa, kujeni.
Hey, jamani.
Tena muharakishe kidogo kwa sababu niko na safari kidogo, nataka kutoka hapa. Mkuje. Mbona wengine hawajafika? Haya, fanya haraka bwana. Haya. Mko salama?
Popoa.
Mko sawa kabisa?
Kabisa.
Niko na mambo muhimu sana.
Mambo muhimu.
Muhimu sana.
Okay.
Sheria yangu imebadilika.
Landlord ametupunguzia rent.
Hakuna kupunguza rent.
Hey.
Mimi kama najua kabisa wapangaji wangu munatoa pesa kwa wakati unaofaa.
Eh.
Lakini sasa kuna sheria mpya.
Hata sheria gani?
Ati sheria mpya ni nini?
Kuna sheria mpya.
Sheria gani?
Nyinyi mnatakikana mudoneti kama wapangaji.
Ati tunoneti.
Kila siku naputi
Mudoneti pesa ambazo mtakuwa mnanikodishia gari, mnanipeleka beach nikaenjoy wenzangu na mie nisikie raha ndani ya moyo wangu.
Aha. Ati beach. Hey, jamani. Landlord. Landlord. Ati tukupeleke beach.
Oh, unataka unanipanda kichwa?
Kwa pesa yetu.
Sikize niwaambie.
Yes.
Hiyo niende ni enjoy na wenzangu kwa sababu
Hey, jamani.
Kwa pesa zetu.
mimi nikiangalia hivi wenzangu ambao walijenga nyumba ambazo hata hazina mpangilio kama hii. Hebu angalieni hii nyumba yangu vile inakaa. Nyumba nzuri kama hii ambayo mko hapa.
Umetukosea jamani.
Mimi inatakana na mimi ni enjoy roho yangu na mimi yani nifurahike na mimi.
Kwa pesa yetu.
Sasa basi mutadonate pesa
Tutoe pesa zetu tukupatie uende kwa beach. Zetu uende kwa beach.
mnipeleke beach. Sasa basi kuanzia Jumapili hii ambayo tunaenda kesho ndio itaanza hiyo kazi. Mfanye nini?
Niulize.
Mnachukua mnipeleke beach ni enjoy.
Tukupeleke wewe au tunaenda wote?
Tunaenda wote. Mtaandamana na mimi tuende beach mkaangalie mimi nikienjoy.
Hey, afadhali hapo.
Nikiwa na nyinyi beach.
Ai.
Na hakuna mazungumzo ingine. Sasa kitu cha kufanya sahihi, kama wewe uko na shida na hayo maneno ambayo nimeyazungumza, mlango uko wazi.
Ati mlango.
Mlango uko wazi.
Mungu wangu.
Utoke na uende, na sitaki kukuona kwa hii nyumba yangu.
Mungu wangu.
Hey.
Na sitaki kujua.
Landlord.
Nendeni. Nendeni.
Landlord.
Hey.
Na wewe una madhara. Hebu nendeni.
Sio madharau.
Nendeni. Na mfanye hivyo.
Kwa nini tukupatie pesa zetu uende kwa beach?
Nendeni, nendeni. Nendeni. Hakuna cha kupea. Nendeni. Mimi sitaki kujua, hiyo ni sheria yangu na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunipinga.
Tunaenda
Hiyo ni sheria yangu.
tunakaa kama tuko kwa heaven.
Nendeni. Nendeni.
Tunakulipa.
Wengine wanaenjoy, mimi niko hapa ati niko hapa nimekaa tu. Hakuna kitu kama hiyo. Wadonate niende. Nikaenjoy na mimi baharini. Hodi. Hodi.
Hey, karibu jamani landlord. Hata nilikuwa nakutafuta.
Hakuna kusema landlord. Mimi nimekuja, wewe unasema landlord.
Sasa mbona unakaa nje?
Wacha nikae nje.
Kwa nakuhitaji.
Usinipe mkono, unanipatia mkono wa nini? Nimekuja. Nipate changu.
Chako kinisoingie basi tuongelea ndani.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimekuja hapa ninataka pesa yangu bwana ya nyumba.
Pesa yako.
Ni muda gani huu bwana hujalipa pesa bwana?
Sasa acha si tuingie ndani, niko na kitu nataka na mimi kuelezea.
Nipe pesa yangu ya. Nataka kunielezea nini?
Nilikuwa nakuhitaji, nilikuwa nataka kitu nataka kuelezea.
Sawa sawa. Nielezee ulikuwa unasema nini?
Najua ni nini? Jana nilienda hospitali. Daktari alisemaje?
Alisemaje?
Ati niko na mimba yako landlord.
Uko na mimba yangu mimi?
Ah!
Sitaki kujua, mimi nimekuja hapa, ninachotaka ni pesa.
Hey! Hey!
Mambo ya mimba mimi siitwi mimba, na hapa sio hospitali hapa.
Hey, landlord.
Ni nani aliyekuwa ulisikia kwamba hii ni maternity?
Hey! Hey!
Sasa ni nini hivyo unavyosema?
Unaenda kupata mtoto ataitwa baba.
Ni nini?
Hey! Tena ni wapacha.
Yaani mimi Uko na mimba yangu mimi.
Yako jamani.
Wacha mchezo. Wala mimi nataka pesa yangu, ndo ninataka, ndo imenileta hapa. Mambo ya mimba ni ya kwako wewe. Aliniambia kwamba ni yangu mimi. Alikwambia kwamba ni ya kwangu mimi hiyo mimba?
Si ni yako, mimi sinajua, mimi ni mtu mzima, sinajua si ni wewe walikuwa unafanya ile kitu lazima napata mimba.
Iko kwako, iko kwako ama iko hakuna kitu kama hiyo. Mimi hayo mambo achana nayo kabisa, ninachotaka mimi ni pesa zangu.
Unasema si yako. Mimba ni yako, wewe ndio baba mimba hii.
Hakuna kitu kama hiyo. Unataka mimi nikaweze kukukatia hiyo pesa, hiyo ya pesa ya nyumba kwa sababu uko na mimba yangu?
Si ni mimba yako baba mimba. Si ni wewe baba mimba.
Sasa sikiza nikwambie, nisikize kwa makini. Hiyo mimba yako utabaki nayo mwenyewe na nyumba yangu utatoka.
Ati nitabaki nayo?
Sitaki kujua, hii sio maternity bwana.
Hey, Mungu wangu jamani, landlord.
Na ujipange. Hii sio maternity.
Hey, jamani, landlord.
Hii sio maternity na utaenda.
Hey. Sio maternity na vile ulikuwa unafanya wewe ulikuwa hujui ati itatoka hivi.
Nataka pesa yangu. Utajua mwenyewe, hayo ni yako. Mimi sijakupatia hiyo mimba. Mimba ni ya kwako wewe. Mimi sina mimba. Na kwa taarifa yako, nataka hizo pesa, na kama hutanipea hizo pesa zangu, utatoka kwa hii nyumba. Sitaki, mimi nimebadilika kabisa.
Mimi siwezi toka hapa. Njoo tuongee jamani, tuongee kwa mambo ya hii.
Sitaki mambo kama hayo. Hakuna cha kuongea. Hakuna cha kuongea. Nachotaka mimi ni pesa yangu.
Hey, Mungu wangu jamani.
Nimekuja kutafuta pesa yangu, na kama ulikuwa hutanipatia pesa yangu, utaenda.
Hey, landlord. Eh? Sasa unataka nifanyaje na hii mimba? Unataka uniacha na hii mimba? Eh?
Utajua mwenyewe na mimba.
Sasa najua mwenyewe, si wewe baba ya huyu mtoto.
Mimi sijakupatia mimba. Hakuna cha baba. Wewe uliwahi kuniona nina mtoto hapa?
Hey, Mungu wangu.
Na kuuliza wewe, uliniona hapa hata siku hata moja mimi niko na mtoto?
Sijakuona, lakini ndio maana nikasema.
Sasa mbona unaniambia mimba ni ya kwangu?
Ndio maana nikasema acha nikuzaie.
Hayo ni yako. Kama ni mimba utatoka na hiyo mimba yako.
Hey, jamani landlord, unataka kuniacha na hii mimba?
Uende. Sina, mimi sina mimba.
Unataka kuniachia mimba hii?
Ndiye kwako. Sasa utakuwa na pesa yangu ndio nataka. Na ninaenda na nije nichukue pesa yangu.
Hey, hata unanitoa jasho. Hey, usiende jamani, njoo tuongee hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Jipange, utaenda.
Acha tuongee, njoo tuelewane sasa.
Utaenda. Mimi ninachotaka ni pesa yangu ya nyumba.
Sasa unaniachia na mimba nifanyeje? Njoo tuelewane.
Mama, yako ni yako.
Sio kuja tuelewane jamani.
Wewe.
Landlord.
Ninachotaka ni pesa.
Njoo tuongee.
Na kama ulikuwa hutanipatia pesa, utanitambua, utanijua mimi ni nani.
Rudi tuongee jamani.
Hakuna cha kuongea. Mimi ninachotaka ni pesa.
Hey. Hey, landlord.
Kwenda kabisa. Na ujipange.
Sasa unaniachia mimba peke yako, mimi nitafanyaje? Eh? Mimi nataka nikuwe mama peke yake. Unataka nizae mtoto hana baba? Hey, landlord, utakubali huyu ni mtoto wako tena wawili. Hey, jamani landlord, hata sitoki. Hata ukiongea kivipi mimi sitoki. Mimi nitazaia hapa hapa. Sitoki.
Kabisa.
Nani?
Mimi mzee wa mtaa. Unaweza leta kiti tu tukae hapa tuongee maneno kidogo ndio tuone.
Hey. Eh. Haya, sawa.
Kuja, kuja, kuja.
Iko shida?
Hapana, hakuna shida.
Uko na shida mzee?
Hapana, hakuna shida.
Oh.
Sawa.
Karibu.
Mzee, shika mic.
Unaweza keti hapo. Sawa. Sasa
Hapa.
habari zenu?
Salama.
Sasa nimewaletea wageni hao kuhusu ile issue ya landlord wenu. Huyo landlord amekuwa msumbufu sana, si ndio?
Ndio, nakujua.
Yeah. So nimepata reports mingi kwa ofisi, na sasa hii ndiyo siku tunataka mseme ukweli kuhusu landlord huyu Mr. Yusuf. Na sasa hao ni wageni wetu. Huyo ni OCCID kutoka police station yetu, na huyo pia ni police officer. Mimi mnanijua, si ndio?
Nakujua kabisa.
Sawa. Nataka aongee, awasalimie kwanza, ndio awaambie chenye tutafanya na aulize vyenye anataka kuchukua kupeleka huko kama witness.
Habari zenu?
Mzuri.
Salama. Mbona mnafurahika hivi?
Tumefurahi umekuja kutusaidia.
Nimepata ripoti zenu kutoka kwa ofisa wangu na hata pia mzee wa mtaa naye ameletea ripoti kuhusu matatizo ambayo mnayapitia katika hii ploti. Kabla kwanza hatujaendelea, mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes.
Na wewe?
Naitwa Dora.
Mimi naitwa Sakina.
Sakina.
Eh. Hapo.
Anaitwa?
Hapo.
Hapo.
Yeah.
Sawa. Sasa hebu naomba mnielezee ukweli kuhusiana na landlord. Shida ni landlord ama ni nyinyi ndio mnamsumbua?
Landlord wetu ndio shida tena kubwa.
Hey, shida kubwa.
Hey, yeye ndio shida.
Shida ni yeye.
Landlord yuko na shida.
Hebu niambie Mama Agnes. Unasema ana shida. Tukianza na wewe. Shida ni nini?
Mumwambie kwa ukweli, si ndio? Mumwambie kila kitu. Usiwache hata neno moja kuhusu landlord, si ndio?
Sawa.
Tunataka tumwambie ndio atusaidie.
Sawa.
Sawa.
Jameni, huyu landlord mwanzo vilikuwa vizuri.
Ndio.
Na kila kitu alikuwa anasema mimi nakubali. Mimi nimeshakaa miaka mingapi niko hapa.
Minne. Ndio.
Lakini saa hii juzi juzi akakuja akanifukuza ati nitoke.
Sasa anakufukuza kwa kuwa hulipi nyumba ama anakufukuza shida ni nini?
Nalipa, nalipa, nalipa kila mwezi, lakini huyo landlord hey, hatosheki huyu.
Unamaanisha nini ukisema hatosheki?
Hey, Mungu wangu, hujajua?
Sasa nitajuaje bila wewe kuniambia?
Hey, nilikuwa najua hao wameleta ripoti. Huyo landlord
Huyo landlord anagonga mlango kwa mtu kila siku.
Anagonga kudai kodi ama anagonga kudai nini?
Tunamlipa pesa zake zote, lakini anataka ile vya nini?
Lakini shida biashara nyingine.
Aha.
Hii nyumba ama hii ploti wapangaji wote ni wanawake.
Hiyo hiyo
Hakuna mwanamume hapa.
Mabwana zenu wako wapi?
hatuna mtu ukija uko na bwana na anakwambia sina nyumba.
Ploti nzima.
Kila mpangaji hapa hey, anatufanya hivyo hivyo.
Kwani anaishi hapa kwa hii ploti?
Ni kweli mimi alinikuja akanigongea mlango, nilimpa deposit.
Ndio.
Baada ya siku 2 usiku wake akaja akanigongea. Nikafungua mlango. Akaniambia yeye amekuja kwangu leo, mimi ni mke wake.
Hey.
Nikamwambia kwani wewe tulielewana hivyo? Mimi si nikulipa pesa yako?
Ndio.
Akaniambia hapana, kila atakayekuja hapa lazima awe mke wangu, na kama hutakubali hilo basi hapa wewe hautakaa.
Aha. Anakuja anakuja na force.
Kesho yake mimi nikaja asubuhi yake kauliza huyu jirani yangu. Huyu jirani akajajua, akaniambia unataka kutuharibia. Sisi tumezoea hiyo, nimekaa hapa miaka 4, basi mimi akikuja kwangu leo, kesho yenda kwa mwingine, kesho yenda kwa mwingine.
Na nikuulize mama.
Nikamwambia mimi sitaweza. Na nikawauliza,
Na vile nilimfukuza kwa John, niko na mimba yake,
Mama Agnes.
Kuna mimba.
ndio maana nilikuwa sitaki kuongea, nilikuwa nimenyamaza kwa sababu nilikuwa najua mtafanya hivyo ati hey.
Landlord ana
Niulize, na mmepitia kwa vipimo? Bado hamjaenda.
Mimi hata hilo niliwauliza, nikawaambia nyinyi mshapima na mshawahi kujua kwa huyu mzee na shida gani ambayo uko nayo mpaka anaenda kila nyumba hivyo? Kwani nyinyi ni wake zake ama ni wapangaji? Akasema wao wenyewe wamezoeana hivyo. Hata ikiwa huna renti, yeye anakukatia huko huko kwa sababu atakuwa yeye amekufanya bibi yake. Mimi nikawaambia mimi sitaweza.
Na uniulize.
Ndio nikaenda kwa mzee wa mtaa kuripoti.
Sasa wewe unasema anakufukuza.
Nanielewa. Ananifukuza. Hey, hata nilikuwa sitaki kusema hivi.
Ni kwa sababu hulipi kodi?
Nalipa lakini hey,
Kuna kitu umezungumza hapo nyuma kwamba una mimba. Je, ni kweli?
alinipatia mimba.
Mzee wa mtaa, hii ripoti uliletewa?
Ililetewa pia, nilileta huko.
Ndio.
Waliniambia pia huyo mama alikuja.
Afande, hiyo ripoti tuko nayo ofisini?
Wanayo.
Ndio, na ndio maana nimekuja mwenyewe nithibitishe kwamba je, ni kweli ama si kweli. Nimesikia umezungumza kitu kwamba anakufukuza. Anakufukuza kwa sababu hulipi kodi ama anakufukuza kwa sababu ya nini?
Nalipa kila kitu. Sasa hii niko na mimba yake tena, niniambia hataki kujua, hataki mambo za mimba, anataka nimlipe rent tena.
Huyo landlord ni mbaya.
Tena ananifukuza ati nitoka, hataki mambo za mimba. Sasa yeye anajua ni hata hao wote wanajua, anafanya hivyo hivyo ila kwa kila mtu.
Landlord ni mbaya.
Landlord left me on the first day.
Huyu landlord anapatikana wapi?
Huyo landlord haezi patikana saizi.
Huyu landlord anaishi kwa hii ploti ama anaishi kando?
Hapana, anakaa hapa tu, but anarudi jioni jioni, but akai kwa room yake, anakaa kila mahali venye wamekuambia.
Na anarudi saa ngapi? Anarudi saa ngapi?
Anaingia time yoyote ile anayotaka.
Yote.
Sasa tufanye hivi. Sasa ni hivi, naomba tusaidiane. Serikali yetu haihitaji landlord mwenye tabia kama hizi. Mimi nitarudi
Haya.
kujua hili swala lenu linaenda vipi.
Atakaporudi naomba mnijulishe. Mjulishe ofisa wangu ama mjulishe mzee wa mtaa, yeye atanifahamisha kama nitakuja saa ngapi. Sawa?
Sawa.
Asanteni. Ni sawa?
Sawa, nashukuru.
Shukuru.
Atakapofika tu hapa hivi nijulishwe ili nije nimchukue kwa mahojiano zaidi, ili niweze kuwasaidia na pia kusaidia wale wapangaji wengine watakaokuja baada ya nyinyi kutoka, ama kama huyu mama alivyofurushwa, na isitoshe hata ni mjamzito na mwenye ujauzito huu ndio huyo anafukuza kwa hii plot. Kwa hivyo akirudi msimwambie kwamba mimi nimekuwa hapa. Nitarudi baada ya mzee mtaa kunipigia simu kuja kumchukua kwa mahojiano zaidi.
Asante.
Ni sawa?
Asante, tunashukuru.
Haya.
Naye basi ni mrembo kweli yani. Warembo niko nao hapa basi huyu amezidi. Leo si siku ya kwenda beach. Nishaelezea wapangaji wangu na bado wanaona kwamba mimi sijui akili yangu haifanyi kazi ama ni nini. Ha? Inatakikana leo niende nisherehekee na mimi nisikie raha kama wenzangu, juu niligharimika kujenga hii nyumba. Wapangaji! Wapangaji wangu! Unaona sasa ni madharau haya. Alafu wewe si ni mzee wa mtaa wewe? Wewe si ni mzee wa mtaa wewe? Mbona unapenda kunifuatilia? Mbona unapenda kufuatilia? Wewe unapenda kunifuatilia sana. Ya ni nini mbaya na wewe? Unataka nini hapa?
Ndio huyo mzee wa huyo ndio landlord wa.
Wewe mzee.
Hii ndiyo siku ya leo. Using'ang'ane. Huyo ni police officer. Nilikwambia tutakuja. Huyo ni OCCID. Usiseme hivyo.
Wewe mzee,
unakumbuka mara mwisho tulipokuja hapa?
Ngoja, na mimi nataka kuongea.
Unaitwa nani wewe?
Ile siku nilikwambia ni siku hii ya leo. Huyo Police.
Tena funga mdomo. Kwa hivyo unakumbuka hayo matukio yote unayofanya, si ndio?
Hii ni nyumba yangu.
Unaitwa nani umekuuliza?
Nyumba ni yako, kujaa nyumba.
Unaitwa nani?
Unakumbuka ukitufukuza na panga wewe?
Sawa, hiyo
Wewe mzee.
Ilipita ukitufukuza na panga.
Wewe mzee. Wewe. Kwa hivyo unakumbuka matukio uliyofanya?
Ah, wananione.
Wewe ndio landlord wa hii nyumba?
Mimi ndio landlord.
Unaitwa nani?
Yusuf.
Nakuuliza unaitwa nani? Nimekuuliza jina lako, sijakuuliza wewe ni nani kwa hii nyumba.
Ninaitwa Yusuf.
Yusuf.
Landlord wa hii nyumba.
Yusuf.
Landlord.
Ehe.
Yaani hii nyumba ni
Officer, wewe ndio unasumbua wapangaji, si ndio?
Hapana.
Wewe, afande, chukua hiyo mtu. Ataenda kuzungumza mbele mbele.
Wakupeleke. Wakupeleke. Enda. Leo utalala ndani.
Leo alale huko ndani.
Alikuwa anacheza na sisi.
Hakuna kulipa mwezi.
Utalala ndani leo.
Ah. Sakina.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Kwaje?
Tuko poa na nyinyi huko?
Tuko poa.
Ah, karibu.
Habari za siku mingi.
Twashukuru, sijui
Ah, buketi. Mama. Habari?
Ah, ni nzuri sana. Sijui nyinyi huko kwenu.
Habari za siku mingi. Pia sisi tuko Tunaendelea vizuri.
Mwendeleaje? Karibu.
Pia mimi niko salama. Sasa kuja leo kukusaidia. Juu unajua ule mzee landlord wenu? Si unamjua sana.
Mzee Nanio huyo mzee Yusuf.
Mzee Yusuf. Huyo msumbufu, unamjua?
Namjua.
Ah, sasa tulimfunga. Unaijua si nilikuja hapa na CID police.
Si yuko ndani, bado yuko ndani.
Ako ndani huko, hawezi toka. Ndio maana nimekuja hapa kuhusu hiyo maneno. Na sasa kwa hivyo nimekuja saa hii nikuelezee kitu yenye utaweka hapo jue unaweza kuwa mkubwa wa hii nyumba. Si ndio? Na kukuambia mahali unaweza pitia ukuwe mkubwa. Sio unataka kuwa mkubwa?
Mimi sijui, labda wewe uniambie.
Ndio maana niko hapa kukuelezea maneno kama hiyo. Sasa unajua tuko na njia moja ya kupitia kukuwa mkubwa hapa.
Ah, utatumia njia gani?
Nimekuja kukuambia hiyo njia.
Na unajua hiyo njia ni nani?
Njia ni wewe mzee wa mtaa.
Sasa fanya hivi. Uko na pesa?
Pesa yenyewe nilikuwa nayo, silikuwa nilipe mwisho wa mwezi huu.
Aha.
Na hasa kwa sababu vile ambavyo yuko ndani nitamlipa nani?
Ah, hizi hakuna
Naona afadhali nitumie hiyo pesa hiyo. Hiyo pesa nitumie kupa wewe ili umpate ule askari kule atufanyie hayo mambo.
Mami wewe umesema vizuri.
Eh.
Ah, kama wewe unajua hii kitu.
Eh.
Unajua kila kitu.
Kabisa.
Sasa amefungwa, ako ndani saizi.
Eh. Eh. Eh.
So inafaa utumie hiyo pesa nikusaidie tufanye hii kitu ishe, ndio kuwe landlady.
Eh. Ehe.
Ukuwe nani?
Landlady.
Ukuwe nani?
Landlady.
Ndio.
Eh.
Sasa nataka au wengine wakuwe wanalipa wewe.
Eh.
Hiyo 6,000 inakuja kwako.
Eh. Itakuwa utatumia njia gani wewe sasa hapo?
Usijali, nimekwambia mimi ni njia.
Eh. Eh.
Kwa sasa inafaa tufanye hiyo hivi. Unajua serikali ya Kenya, kama mimi, serikali ya Kenya inasema mtu kama wewe hawezi fanyiwa hivyo.
Hawezi kudhulumiwa.
Aha, ni mbaya sana.
Ni mbaya, ehe.
Ni mbaya, hatuwezi enda juu na hiyo. Sasa tunataka tukusaidie. Inafaa wewe na mimi tufanye hiyo mambo wawili peke yetu.
Peke yake.
Sasa so nilikwambia huyo tutamfunga na tulimfunga, si ndio?
Huyo na akae huko huko kabisa. Asitoke kabisa.
Ukifanya hiyo umeshamaliza kila kitu.
Eh. Eh.
So hiyo pesa uko nayo?
Niko nayo.
Aha, hiyo ni mzuri, sitaki mtu mwingine asikie hiyo. Na sheria ya Kenya haitaki mtu kama wewe kusumbukana.
Kudhulumiwa.
Aha, na hizi maisha yenye landlord anakuishi. Sasa huyo landlord tunataka afungwe kama
Afungwe maisha.
Maisha miaka yake yote huko ndani. So inafaa tusaidiane. Wewe utanipea hiyo pesa, mimi niende nipee huyo mgani CID au CCID.
Huyo
Si nilikuja naye hapa?
Eh.
Si wananijua?
Wanakujua.
Aha. Hakuna mtu anijui kwa hii kijiji.
Kweli.
Si wananijua mimi ni nani?
Wewe ni mzee wa mtaa.
Ndiyo, umesema vizuri. Sasa inawezekana kwa mimi, si ndio? Naweza fanya hiyo kitu. So inafaa wanipee hiyo pesa nipelekee. Kama serikali ya Kenya yenye nimekuambia hatutaki hiyo, ndiyo maana nimekuja. So nataka wewe uende unipee hiyo pesa, but sitaki mtu mwingine kusikia hii maneno. Ni ya mimi
Na
na wewe. Mimi na wewe. So utanipea elfu ngapi? 8,000. Ongeza 2,000. Hiyo
Kwa hivyo ziwe 8,000.
Zikuwe 8,000 juu nataka Ndio, umesema vizuri.
Mambo yawe haraka.
Unajua hizi vitu bwana. Ah, si kujua unajua hivyo.
Eh, najua, mpaka utumie pesa.
Ndio hiyo tu. Utumie pesa kufanya hiyo. Wewe ni mtu mzuri sana.
Kabisa.
Ah, nimefurahi unajua kila kitu.
Kabisa.
Sasa enda tu ulete hiyo pesa nikusaidie kwa hiyo mambo. Elfu ngapi?
8,000.
Sitaki mtu mwingine asikie. Hii ni yetu wawili.
Wawili.
Au wengine hatutaki wasikie.
Wasikie.
So tukifanya hivyo, wewe utakuwa mkubwa hapa.
Kabisa.
Kila mmoja atakuja na atalipa wewe.
Eh.
Hii itakuwa yako.
Itakuwa yangu.
Yako. Kwa elfu ngapi?
8,000.
Si umeona? Unaweza jenga hii nyumba na 8,000?
Hawezi.
Basi kwisha maneno. Sasa utakuwa mkubwa hapa. Na elfu ngapi? Na nimeshafanya kwa watu wengi. Na wote wanafurahi. Pia wewe utafanya nini?
Utafurahi.
Utafurahi juu unaweza jenga hii nyumba kwa 8,000?
Hapana.
Haiwezekani. Kwa sasa utakuwa na hii nyumba na elfu ngapi?
8,000.
Si ni yako, yeye atakufa huko.
Eh.
Wewe leta hiyo pesa. Wacha nikungoje hapa.
Ngoja nikuletee haraka.
Sawa. Harakisheni juu hii kitu tunafaa tufanye haraka.
Haya, ngoja nikuletee.
Mama, yaani unataka kuniambia tangu tulivyompeleka landlord huko hamjaienda kumwona?
Aha, sasa Twende tumuone.
Si ni nyinyi matenant?
Nani anaenda kumuona? Mimi. Na vile vyenye alinifanya.
Ehe. Tenant landlord wenyu.
Ukumbuki vile alinifanya. Mimi niende nimuone kwa nini?
Oh.
Hata siwezi.
Sawa, hata usiende.
Siwezi.
Sasa unaenda kufanya nini?
Siwezi. Naenda huko.
Ah, basi mama wataka kuruka hivi tayari.
Mimi. Na vile vyenye ameniacha.
Amekuacha nini?
So najua vile vyenye anaacha amesema mara hii mimba si ni yake.
Ehe. Sasa basi. Ehe.
Sasa mimi niende huko.
Sasa basi tulia nikwambie. Eh?
Na vile vyenye alinifanya tena niende nimwangalie kwa nini?
Si ni landlord nawe.
Siwezi.
Huwezi?
Kumbuke vile alinifanya.
Oh, sasa.
Wewe hujui?
Sasa basi.
Niambie.
Nimekuja na kasiri.
Sema nakusikiza.
Kasiri eh? Kwa wanawake lakini.
Nakusikiza. Ati ni ya nini?
Chapa. Chapa nawe.
Ni ya nini?
Sasa si ile plot nataka iwe yako wewe.
Hiyo najua.
Ehe, yani uitwe landlady.
Landlady. Hivyo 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 hivyo.
Landlady.
Aha.
Sasa mimi ni mwanamke mwenzangu. Coming soon tena hey, mapacha.
Nakuwa. Hiyo najua.
Sasa nilikuwa nasema sasa kama mwanamke mwenzangu nataka ile plot iwe ya kwako.
Sema hivyo.
Sasa basi.
Niambie.
Unajuanga utamu wa kuitwa landlady. Sasa mimi unajua nataka ka kitu kidogo.
Yenye nakuwa inakuja mbele. Sasa hiyo kitu kidogo ni ya nini jamani? Niambie.
Hey, si wewe unataka kuitwa landlady? Landlady.
Landlady. Hapo sasa.
Hey.
Hapo naongea.
Unaonaje?
Sema.
Unaishi kwa ploti? Ulipi nyumba na unalipwa.
Hivyo.
Unaishi free na pesa inaingia.
Nalipwa.
Kila mwezi. Hey, landlady.
Mimi Agnes nikuwe landlady.
We, nakwambia. Sasa pesa yenyewe nataka mimi 15,000 20 hivi.
15,000. Sina nyingi, si nyingi.
Kwani hiyo ni pesa? Hey, ati nyingi? Wewe, kuna ploti inanunuliwa 20,000. Iko. Inaishi wapangaji. Inaishi matenants. Unapata pesa. Unaishi free. Alafu unasema hiyo pesa ni nyingi.
Ako ni kadogo jamani.
Ni kidogo. Yaani wewe unaona ploti ina wapangaji. Unaweza nunua ploti 20,000 wewe? Unaweza?
Siwezi.
Hey, una imagine unaishi kwa ploti ulipi renti? Wasikiaje landlady?
Kwa hiyo unajua sasa, kwa hiyo nataka nifanyeje?
Landlady. Sasa nitakatika kitu kidogo, alafu mimi tenda ongea na chairman. Alafu sasa yule hey, msahau yule ataozea huko.
Atafungiwa maisha.
Kwani anaenda wapi? Anaenda wapi?
Hivyo sasa hapo naongea. Hapo sasa.
Sasa.
Sema nakusikiza.
Hey, sasa fanya hivi.
Sasa hako katu kadogo.
Hiyo ndio nataka.
Lakini si ni nyingi.
Ati nyingi. Yaani wacha nikuambie, nyumba imejengwa, uko na matenant kwa ploti. Unaitwa landlady.
Sasa na vile vyenye niko sahi.
Sikia, unaitwa landlady. Unaishi free.
Landlady. Hapa sasa.
Unapata pesa.
Sasa
Nyumba ulipi. Sasa si ufanye huo mpango.
huyo mpango. Saa hii hivi naona nimetoka sokoni kununua hii kitu. So nafaa tuende nyumbani ndio nitoe hiyo kitu nikupatie.
Nyumbani. Lakini utaenda kunikaisha.
Sasa
Si unajua hata mimi nilikuwa napita tu, bahati tu tumekutana.
tufanyaje? Na saa hii mimi sina pesa saa hii.
Yaani mama unatembea bila pesa?
Sina saa hii, hata na kwa simu haitoshi au tufanye.
Kwa simu hapana, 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 hapana. Sisi hatutumiwangi pesa kwa simu. Ni cash money.
Cash money.
Cash money.
Cash money.
Cash money.
Nyumbani.
Nyumbani. Lakini hatutakaa sana. Sababu nilikuwa pirika pirika zangu sasa.
Na vile vyenye naenda kuwa landlady.
Lady. Hey, landlady.
Agnes, landlady.
Hey.
Twende nyumbani.
Twende.
Hivyo. Na huyu.
Twende.
Sasa na ule.